Okay, karibu tena mtazamaji wangu, kama vile unavyoona kwamba mgeni wangu ameshafika studio tena, tuendelee na mahojiano ya moja kwa moja. Mtumishi wa Mungu Apostle Godfrey Anyama amerudi hapa tena atupatie part 2 ya maisha yake na safari yake ya wokovu na vile aliweza kufikia kuokoka. Karibu sana mtumishi wa Mungu tena, karibu sana, na ninafurahi sana tena sana kukuona katika studio zetu za Nyikani TV Kenya.
Amen, amen. Asante sana, asante sana. Amen.
Ya nakukaribisha sana utupe taswira kamili ama utupatie ushuhuda wako kamili yale ambayo uliweza kupitia kutoka mahali pale. Sasa katika part 1 ukatuambia kwamba ilikuwa ni mambo ya pombe.
Kwa ni mambo ya pombe.
Mama alikuwa anauza pombe.
Eh, mama alikuwa anauza pombe, kawa nakunywa pombe, mimi ndio huyo,
Aha. Ukawa unakunywa pombe, ikafika wakati ukaizoea.
nikaizoea.
Sasa tukiwa tu hapo hapo kwa pombe, hebu nielezee ni changamoto gani ulikutana nazo wakati unapokuwa shuleni na bado unakunywa pombe?
Eh, Sasa
Ilikuathiri vipi ukiwa shuleni na ulikuwa unasoma vizuri kweli?
inaniathiri sana. Lazima iathiri masomo yako, lazima hata hakuna vile utaconcentrate na masomo na kwa sababu wakati ambapo unasoma na uko na mzazi ambaye ajali, yeye bora uende shuleni, hataki kujua unafanyaje huko shuleni.
Yes. Kwa nini haungeweza kuconcentrate na masomo? Aha. Yeah.
So hiyo masomo hata kama sio Mungu, hiyo masomo tuseme, kama sio Mungu, hiyo masomo haijaleta matunda kamili kwangu. Yes, hii unaweza niona nikao ukaona kweli ukiniangalia unaweza ona mimi ni mtu nimesoma, hata kizungu ninaongea mbele ya watu, watu wanaona he, huyu mtu alienda university gani?
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini neema ya Mungu tu, neema ya Mungu. Lakini mimi
Au kusoma.
masomo huu mimi
Mtumishi wa Mungu ulifika wapi?
nilifika kidato cha tatu nikaacha shule,
Form 3. Wa, umesoma sana.
eh?
Mtazamaji wangu, sasa tunaingia kwa ushuhuda. Na sasa mtumishi wa Mungu kutoka hapo sasa, hebu nielezee ama hebu elezea watazamaji, watoto pale shuleni walikuwa wanajua nini mnauza pombe?
Mm. Walikuwa najua
Na wewe huku hawakuweza kukuwa wanakumock ama kukutukana ama hizo vitu, yani ile mpaka unaanza kujifeel ni kama uko isolated au kukutana vitu kama hizo?
Vitu kama hizo nilikutana nazo, na ukiwa mtoto lazima ukutane na vitu kama hizo.
Ehe.
Utakuta watoto wengine wazazi wao wanawapenda, hata mzazi anakuja kumwona shuleni, na wewe wako haonekani. Hata walimu wakiita wazazi wako hawaonekani, wataita ufukuzwe, haonekani. Yaani mzazi don't care. So watoto wengine mpaka hiyo i affect. Na unajua lazima i affect ile self esteem, lazima i affect ile self
Ilikuwa affect yo ile kuwa na uko na self esteem, kujikataa ama kujichukia.
kujikataa, kujichukia, self rejection.
Kwa hiyo mambo kama haya yalikuathiri. Na ile kuwa ya
Unaona ni kama wewe
hauna unajihisi ya kwamba
unaona watu fulani tu ndio wana
na sasa nini ilikuwa inakutia nguvu mpaka unaendelea?
Sasa ile kitu ilikuwa inatia nguvu tu sasa ni kwa sababu lazima mtoto asome, lazima uende shule, lazima tu hiyo tu sasa
Hiyo sasa umebaki na ile tu ni kawaida mtoto aende shuleni.
aende shuleni,
So hata watoto waongeaje, wewe uko unajali.
wewe ukujali, wewe uko tu hapo, maana sasa uko na mtoto, uko na mzazi don't care.
Yeah. Yeah.
Hivyo tu, lazima ukuwe tu namna hivyo, unaona.
Kwa hivyo kwa njia moja ama nyingine uliathirika kisaikolojia kwa sababu ya ile pombe ilikuwa inauzwa pale kwenu, ilikuathiri kisaikolojia.
Iliniathiri sana kimawazo, kisaikolojia, kimaisha, kimasomo, katika hali ya kutafakari, concentration yangu ikakuwa very poor.
Ehe. Ehe. Yeah. Performance yako ya class 8 ilikuwa namna gani?
Performance yangu ya class 8 hata sijui ni Mungu ama ni nini.
Yeah.
Ile ni perform mimi nilipata hiyo wakati walikuwa naenda na mapoints.
Yeah.
So nikapata 50, nikapata 59 points.
59 points. Unapigiwa simu unaweza chukua, hakuna shida.
Hello? Abarikiwa sana Agnes. Hello?
Bibia tuchukue. Watazamaji wakuone tu ukichukua.
No. Nitampigia, nimeona nitampigia nimuombe. Hata nilikuwa nimeamka mapema asubuhi sana, nimemuombea sana, nimeombea sana wewe, huyo sister yako hata nani Maureen, nimewapigania sana mapema asubuhi kwa maombi. Nimewapigania sana. So hiyo pepo imeinuka, ujue ni counter attack tu ile maombi nilikuwa nimeombea asubuhi na itaisha tu, lakini nitampigia simu nimwambie niko na yeye na nitamuombea pia, niachilie tu neema imshikilie. Nimeona ile kitu ametuma. Haya sasa. Barikiwa sana hata na wewe, Mungu akuinue.
Ya, barikiwa sana mtumishi wa Mungu, naona unaendelea na huduma bado tukiwa hapa studio. Bwana akubariki sana kwa kazi nzuri ambayo unafanya.
Amen. Amen.
Tuendelee. Ukaniambia sasa kulikuwa na hiyo self esteem pale shuleni.
Sasa kuna ile self esteem yako lazima ikuwe affected. Maana unajua vile mtoto ataperform pale shuleni ni vile mzazi.
Yes.
Sasa wewe umezaliwa mama yako hapo tu asubuhi nikiamka, sababu ni mlevi, matusi. Wewe mtoto ni mjinga, aenda shuleni.
Nyinyi mmetoka kwa walevi.
Unaona kule sasa kile kitafanyika pale, hata ule mwalimu atakuona tayari umetoka nyumbani huku umetoka ukiwa umetukana mama yako amekufukuza, labda hata labda hukutaka kwenda hiyo shule, mama amekupiga, amekufukuza, amekupiga na kiboko na amekusindia matusi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa ukienda pale shuleni, hiyo matusi ndio inatangulia kitambo mwalimu aone
Watoto umetusiwa nyumbani, umetusiwa shuleni.
umetusiwa shuleni.
Kwa hivyo ikakuwa kwako yani kuna vile okay, nimeelewa. Na mtazamaji wangu najua anaelewa. Okay, kutoka hapo sasa ukavumilia hayo yakapita.
Kwa hivyo nikavumilia haya maneno.
Ukaenda kutoka hapo sasa si umemaliza class 8 na hiyo shida yote. Shuleni nao secondary unasoma na hiyo shida bado.
Sasa bado hii shida unasoma secondary tu. Unasoma tu hiyo shida hakuna maana. Sasa lazima yale maneno umeambiwa kule nyuma,
Kwani ulikuwa unasomea day
ilikuwa day
ya karibu na nyumbani?
karibu na nyumbani.
Kwa hivyo ni sawa na umetoka kwa vita umeingia kwa vita tena.
Umeingia kwa vita sasa.
Na hukufanyiwa ile mono ya primary, ile ya secondary form 1, awali kumona.
Hiyo sasa unajua monos, unajua ni day. Kwa mono inakuanga body sana sana.
Oh, inakuanga boarding.
Day hakunanga.
Lakini hata day ziko.
Day ni si sana, ni vile ni chai.
Lakini ni vile sasa si haiko kama kule.
Ni vile sasa
Okay, sawa. Tuendelee sasa. Ilifika aje kutoka hapo sasa ukakuja kujipata umejiingiza katika mambo ya kuvuta bangi sasa? Tuambie sasa story kamili.
Sasa umekuja sasa wa mama huku nyumbani, mama ni muuza chang'aa.
Yes.
Wale wanakuja huko na unajua chang'aa na bangi na hii mambo ingine yote
Wale wanakuja hapo wanazitumia.
ni vitu tuseme chang'aa ni baba ya kila kitu kwanza, baba ya bangi.
Yeah. Yeah.
Huyu sasa ni baba mzee.
Si haikuwa busaa. Haikuwa busaa.
Ilikuwa amechanganya busaa na chang'aa lazima. Busaa ilikuwa inapikwa kila weekend. Busaa sana sana ni kila weekend, lakini chang'aa unajua hiyo ni chang'aa lazima busaa lazima igandwe imalize wiki moja.
Yeah.
So kila weekend lazima watu wakunywe busaa. Sasa chang'aa hii ni kila siku, maana inapikwa kila siku.
Oh. Na watu walikuwa wanakunywa wanaanguka.
Watu walikuwa wanakunywa pale,
Wewe wakati ukiwa mtoto mdogo umewahi kunywa ukaanguka?
nilikuwa nakunywa naanguka, nilikuwa nakunywa naanguka, naanguka.
Unaanguka, unaelewa kabisa.
Unakunywa unaanguka, unalewa, unalewa kabisa, unaanguka, unalala hapo. Wow.
Na kesho tuende shuleni.
Tena kesho kwanza weekend unakunywa, Sunday mnakunywa, mnalala. Sasa
Mkikosa chakula nini ilikuwa inafanyika? Ama hamjai kosa, hamkukosa chakula?
ile kitu hatukukosa ni chakula, maana nyumbani huwezi kosa chakula.
Kwa sababu hao watu wako walevi
Walevi wako wanakuja, mlevi anakuja na nyama.
Na wewe kisaikolojia hii kitu utapigana nayo aje uimalize pale kwa noma iliisha?
Sasa hii kitu mimi naona ni hapo sasa, kama kuna mtu anakunywa saa hii ni mmoja tu na ni anko yangu.
Bado kuna watu wanakunywa pombe.
Uncle. Na ndugu zako wale wamebaki na sister.
Ndugu zangu, sister zangu, hakuna ule anakunywa.
Hakuna yule anakunywa. Hiyo madhabahu iliisha aje?
Hiyo madhabahu sasa ni kama wakati tunaomba, tumeokoka, tunaomba. Na unajua Sister yangu ameokoka.
Wameokoka wengine? Au wengine wameokoka? Oh.
Brother.
Utaweza kuambiaje mtu mwenye mama mwenye unaweza kuambiaje, maana najua atakuona. Unaweza kuambiaje mama mwenye anakunywa pombe na anauza karibu na watoto wake? Utawaambiaje
Ningependa kuambia wale wanauza na kukunywa pombe, hata mimi ningependa kuambia tu Mungu awasaidie sana.
wale wanauza na kukunywa? Yeah.
Ujaribu hata singependa ile mambo niliona mpaka mama yangu baadaye akakufa, singependa uache watoto wako
Yeah.
katikati ya siku zako, uondoke duniani katikati ya siku zako.
Yeah.
Mungu ako na mpango mzuri na maisha yako.
Yeah.
Unajua sasa the more hii kitu inaendelea, kuna kitu inatengeneza, unaona, inatengeneza madhabahu, na hii madhabahu mimi sasa ninakwambia kwa sababu hii kitu ilikuwa sister mama yangu na sister zake wangapi
Inatengeneza madhabahu. Yes. Mtumishi wa Mungu, karibia kamera kidogo. Yeah. Sisi zako walikuwa wanakunywa.
walikuwa na kunywa pia wanafanya hiyo kazi.
Yeah.
Na unajua kulikuwa na sister mkubwa ya mama yangu mwenye sasa alikuwa sasa ndio prominent.
Yes.
Huyo akakuja kwanza mama yangu ndiye alianza kukufa kwa wote, na alikuwa mdogo.
Mamako. Yeah.
Haya, akapata sister mama yangu, unaona.
Yeah.
Sasa akapata sasa ule mkubwa, sasa sister mama yangu mkubwa, first born tena, wote wakaenda na walienda within imagine mtu anaenda wachanga sana.
Wote wameenda wakiwa wachanga, walikuwa wachanga.
Mwenye alienda saa hii alienda na mwenye alienda na miaka mingi aliondoka dunia na 36 years.
36. Wow.
36 years. Mwingine mama yangu alio 34.
Mamako 34.
Huyu sister mama yangu mdogo sasa alikuwa tena 34. Walikuwa hawa, yani hata ule mwenye angejaribu
Yaani hakuna ule amefika for that.
kuna
Ni pombe iliwaharibu ama nini?
pombe sasa. Wakati pombe hii, pombe ni madhabahu, na hii madhabahu iko na nguvu zake.
Yeah. Kwa sababu iko kwa ukoo. Uliniambia pale kwenye part 1, uliniambia kwamba mwenye alianzisha ni mama yao. Mama yako.
Mama ya sasa ule mwenye alizaa shushu, mwenye alizaa mama yangu,
Yeah. Endi alikuwa anauza pombe.
ndiye alikuwa anauza
Na huko nyuma, ama hujui story ya huko nyuma?
huko nyuma. Sina najua sasa ule mwenye alizaa shushu ndio mama yangu akuje.
Yeah.
Hii ilitoka sasa kwa shushu yangu, mama mwenye alizaa shushu, shosho ya mama yangu, yeye ndio sasa hiyo mwanzilishi, hiyo ndio alikuwa anauza hiyo chang'aa.
Alikuwa bado anauza pombe. Mwanzilishi. Sasa ndio sasa shushu yako na mamako.
Ndio shosho yangu pia alinigusia, alikuwa anafanya hiyo kitu, lakini unajua kupata ufunuo wa kukibomoa, sasa ikakuja kwa wasichana wake.
Yeah. Watu.
Sasa unaona, yeye shosho aliachana nayo na akaanza kufanya kazi, akaenda akafanya kazi kwa mzungu, akanunua shamba yake,
Oh. Wakati ameachana nayo, ameacha kama hii madhabahu hakuiharibu.
hakuiharibu. Unaona, unajua unaweza acha kitu lakini hujaharibu madhabahu.
Yeah. Yeah. Nakumbuka katika kitabu cha Gideon, katika kitabu cha Judges chapter number 6, the number 24. Mungu akaambia Gideon akaharibu madhabahu ya babake.
Ya babake.
Akamwambia akaharibu hiyo madhabahu na akakata hiyo Asherah pole. Asherah pole ni yule Mungu vile alikuwa amesimama. Akamwambia akate kate huyo Mungu, achome hizo dhabihu nazo. Kwa kama amemaliza madhabahu na amemaliza hiyo miungu, hiyo kikingi ya Mungu vile ilikuwa imesimama. Ndio maybe wasifikirie kuabudu nini hiyo sanamu. Kwa hivyo nataka kumaanisha kwamba mamako aliwacha ile shushu yako alienda kazi, alafu sasa akawacha ile madhabahu ikiwa bado hai.
Ile madhabahu iko, unaona.
Yeah.
Sasa unapookoka, kuokoka haijatosha. Yesu, unaweza okoka ukaacha wizi, ukaacha ulevi, ukaacha pombe, ukaacha usherati, lakini ujue bado kuna ile misingi, foundation iko, ile mizizi.
Yes. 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 Yeah. Yeah.
Lazima usipong'oa, kuna mahali itakuja kutokea.
Oh. Unataka kumaanisha kwamba sasa lazima ung'oe.
Lazima
Hebu eleza mtazamaji hapa, akitaka kung'oa hii madhabahu atafanya nini? Maana najua kwamba kuna wale wanatutazama wenye wako wana maybe wanashughulika na hiyo, wanauza pombe na hawajui madhara ya hiyo pombe.
sasa
Hawajui kwamba hii kitu itakuja kuathiri watoto wao baadaye. Hawajui kwamba hizi vitu zitakuja kugonga watoto wao. Sasa utamwambiaje mtazamaji wangu hapa kuhusu kubomoa madhabahu?
Sasa kuna hii hali ya kubomoa madhabahu. Yaani ukishaokoka, Lazima kuna kazi ya kufanya. Kuna kazi ya kufanya baada ya kuokoka. Maana Mungu anamwambia Gideon, Gideon amekutana na Mungu.
Yeah.
Lakini Mungu anamwambia rudi katika nyumba ya baba yako.
Ya babako. Yeah.
Hii kitu isije affect wewe, kweli umesaidika, lakini ujue bado uko na watoto na uko na brother na uko na sister na uko na watu wa jamii.
Yeah.
Maana this is an altar. Hii ni altar na ilipandwa na mtu ambaye nyinyi wote mlitoka ndani. Baba yako, anko yako, sister yako, shangazi yako, auntie yako.
Yeah. Yes.
Kwa hivyo mwenye alipanda hiyo ni nyinyi wote mmetoka. Nyinyi ni uzao wake.
Yeah.
Kwa hivyo lazima mtafute vile ambavyo mtavunja hiyo kama jamii.
Yes. Na sasa watavunja, wao wakitaka kuvunja, wataita mtumishi wa Mungu au watafanya nini?
Lazima maana lazima muite, muwe na ibada. Hata kama muite kuhani.
Muite kuhani. Mkiita kuhani nini mnafaa kufanya kutoka?
Sasa maana hakuna madhabahu inakaa bure, hakuna madhabahu iliingia, kuna gharama.
Sasa watu kama hao watafanya nini?
Hiyo pombe kuna watu maisha imesacrifice maisha ya watu. Maana hakuna mtu alikunywa pombe akaenda mzuri. Kuna watu walikunywa pombe wakatoka hapo wakaenda kujinyonga.
Tofauti na wale watu kwa hakuna madhabahu na wale kwa kuna madhabahu. Kuna watu wanasemanga kwamba ndio madhabahu iweze kuvunjika lazima utoe dhabihu. Hiyo naunga mkono hata mimi. Kwa sababu hakuna madhabahu inavunjika pasipo na gharama.
Hakuna.
Na kwa hivyo unataka kumaanisha kwamba ile madhabahu yenye inasumbua, tuseme madhabahu kama ya pombe, lazima utoe dhabihu fulani
Lazima utoe dhabihu fulani ya kuvunja hiyo madhabahu.
ya kuvunja hiyo madhabahu. Na ni dhabihu ambayo inaweza kukaa namna gani?
Sasa ni lazima uende kwa madhabahu. Uende kwa madhabahu ya Mungu. Unasikia?
Wewe uende kwa madhabahu ya Mungu.
Uende kwa madhabahu ya Mungu.
Yes.
Ukishaenda kwa madhabahu ya Mungu,
Ubebe dhabihu.
ubebe dhabihu.
Hiyo ni ya kujiunganisha.
Hiyo ni ya kujiunganisha.
Yes.
Hiyo.
Kwa sababu naona pale katika namba 24 of 6 in Gideon, kwanza before aende kuvunja madhabahu ya babake, alikuwa ameshajenga madhabahu yake.
Alishajenga madhabahu yake.
Yeah. Kwa hivyo inamaanisha kwamba uende ukajiunganishe na madhabahu ya Mungu kwanza, wewe binafsi.
Ya wewe binafsi.
Ndio sasa ukishajiunganisha na madhabahu upate mahali pa ukienda kupigana ile madhabahu yenu upate mahali pa kusimama.
Upate mahali pa kusimama.
Yeah. Kwa hivyo lazima uende ukapige, huwezi kuibomoa kama uko kwa madhabahu.
Kama uko kwa madhabahu, lazima uko kwa madhabahu.
Lazima uko kwa madhabahu. Na bado kutoka hapo kuna dhabihu ingine ya kubomoa madhabahu ile ingine sasa, hii sasa.
Ya kuangusha ile madhabahu ingine.
Yeah. Maana ushajiunganisha kwa dhabihu kwenye madhabahu ya Mungu.
Kwenye madhabahu.
Na hebu nikuulize, na kama mtu amekubali kuokoka akampokea Yesu Kristo na hajatoa dhabihu, inaweza kumwathiri?
Sasa lazima imwathiri kwa sababu kukaa kule kuzimu kuna dhabihu zinatolewa huko.
Yeah.
Lazima kuna madhabahu, kwa sababu hata mimi mtu akitaka kunipeleka mahali kwa kuzimu, apeleke jina yangu, hataenda mkono mtupu.
Yeah.
Lazima aende kule na dhabihu na aende kwa ile madhabahu ya kuzimu na dhabihu. Kwa hivyo na shetani alikuwa mbinguni. Kwanza watu wajue ule shetani anawasumbua dunia hii, anajua kutoa na anajua siri zote za mbinguni.
Anajua kutoa.
Kwa hivyo hakuna kitu shetani ajui. Shetani alikuwa mbinguni na anajua siri, ndio maana amefunza watu wake hivyo.
Ya kutoa.
Watu wake amewafunza hivyo. Hivyo ndio amefunga na watu wake.
Yes.
Maana hata hiyo pombe, ile pesa mtu, unajua dhabihu, nguvu ya madhabahu ni ile dhabihu inatolewa hapo.
Yeah.
The more unazidi kukunywa pombe, ndio unazidi kujifunga kwa madhabahu ya pombe.
Ya pombe.
Na the more unazidi kutumikia Mungu, ndio madhabahu ya Mungu inazidi kukufanya nini? Kuinuka ndani yako na kupata nguvu, ili upate nguvu zaidi.
Yeah. Yes.
Kwa hivyo ukilegea, na ndio unaona pombe afadhali mtu akose kukula.
Lakini akunywa pombe.
Hakuna kunywa pombe.
Ile roho iko ndani yake ifurahie. Okay. Umesema kwamba lazima mtu ato. Okay, hiyo ni wakati mtu ameokoka, anafaa bebe. Maana I think pia Biblia inasema kwamba na msiende katika madhabahu mikono mitupu.
Msiende katika madhabahu mikono mitupu.
Unapoenda kuona kwa nakumbuka kwamba Sauli ndio apate ufalme, kuna dhabihu alibeba akaenda akapatia Samueli.
Samueli.
Kwa hivyo hizi vitu nataka kumaanisha kwamba ni vizuri wakati unapoenda kumwona mtumishi wa Mungu, hata kama ni kuokoka unaokoka. Okay, kuokoka unaweza kuokoka kwa njia bure. Lakini sasa ndio uingie kwenye madhabahu ya Mungu, lazima utoe dhabihu ya kujiunganisha na yale madhabahu.
Dhabihu ya kujiunganisha na ya madhabahu.
Yeah. Na kama mtu hajajiunganisha, kuna vile ile yani, ama kuna vile yani madhabahu ya mbingu ama ya Mungu haitamhudumia vizuri.
Haiwezi haitakuhudumia mzuri kwa sababu wewe umeingia katika ufalme mwingine.
Yeah.
Na bado uko na mizizi ya ufalme mwingine.
Yeah. Kwa ufupi lazima ugharamike.
Lazima ugharamike.
Ndio sasa ule ufalme mwingine umetoka uone ya kwamba umetoka.
Hakuna
Oh.
Si ndio?
Lazima hiyo ione umetoka kwa gharama.
Lazima ile ione, iachane na wewe.
Yeah.
Maana hata ukienda wapi, kama hujavunja madhabahu, itaendelea kukudai.
Yeah.
Mtaendelea kudaiana. Si guka yake kwanza hata yule shetani anasema angalia huyu mtu anataka kumbariki. Bado ako nani? Bado baba yake ile madhabahu iko.
Yeah.
Na hata afanye nini?
Na ndio sababu Mungu akaambia Gideon ukaribu madhabahu.
Ya baba yako.
Na hii Mungu hakuja kwake, Mungu hakuja kwa Gideon. Unaposoma vizuri mtazamaji, katika kitabu cha Judges chapter number 6 verse number 24. Wakati ule Gideon alipojenga madhabahu, usiku huo ndio Mungu aliongea na yeye. Kwa hivyo anachokiongea hapa mtumishi wa Mungu ni ya kwamba ndio uweze madhabahu yote iweze kukuhudumia, lazima uihudumie kwa dhabihu. Ukihudumia kwa dhabihu itapata kukubariki. Na ndio sababu unapata kwamba Wakristo wengi bado wameokoka, lakini bado wanaota ndoto mbaya. Kuna vitu zinafanyika kwao kwa sababu wanafikiria kwamba Yesu pale msalabani alipokufa alimaliza yote. Ni kweli kwamba dhabihu ambayo Yesu alimaliza ni dhabihu ya kuteketeza. Hii ilikuwa ya kuteketeza, ya kuondoa dhambi. Hiyo ndio Yesu alimaliza. Na hata wakati mtu anapookoka siku ya kwanza unaambiwa upokee Yesu, hiyo ya kuteketeza imeondolewa. Lakini ili uweze kujitenganisha na ufalme wa giza ama ule ufalme ambao unakusumbua, lazima ubebe dhabihu uende kwenye madhabahu ya kuhani, mtumishi wa Mungu, ukajiunganisha na mtumishi wa Mungu. Nataka tukate hapo kwanza, tuingie kwenye ushuhuda wako sasa.
Amen.
Kutoka hapo umemaliza form 4, umeenda class 8, sasa umeanza form 1. Hapa form 1 umeokoka.
Hapa form 1 sijaokoka. Hai, bado bado.
Tuendelee sasa, tupatie ushuhuda sasa.
Sasa form 1 sijaokoka, form 2 sijaokoka, form 3 sijaokoka.
Form 3.
Haya sasa sikumaliza form 3 maana sikuenda form 4.
Yeah.
Sasa hiyo maneno ikamalizia form 3 hapo katikati.
Ulimalizia katikati form 3. Yeah. Utaniongezea volume ili mtazamaji.
Kwa hivyo sasa nilipo mimi sasa nikatoa.
Ukatoka.
Nikaanza kufanya sasa huko nyumbani, nimekuwa kijana mkubwa. Sasa nimekuwa mwanaume sasa.
Hapo.
Sasa hapo ni kufanya vituko huko.
Unafanya vituko. Kama gani sasa?
Sarakasi. Sasa bangi ikaniingia kabisa.
Ni siku ya kwanza, tuanze siku ya kwanza ulivuta, ulianza aje bangi?
Bangi nilianza nikiwa class 6, standard 6. Na kwa sababu nilikuwa ninaona watu wanakuja pale.
Kwa hivyo, okay, before hujaenda form 1 ulikuwa unavuta bangi.
Bado navuta bangi.
Mtu wa kwanza kupatia bangi ni vipi ulihisi kwa akili yako?
Mtu wa kwanza kunipatia bangi, tulikuwa tumeenda hii disco matanga. Disco matanga hizi za usiku.
Yes.
Unajua kuna ngoma inapigwa huko. Na hiyo ngoma ukitaka upige mzuri, lazima uchemshe akili.
Wewe umechemsha akili.
Mnaimba mpaka asubuhi.
Yes.
Yaani mnachangamsha wale watu ambao wamefiwa. Mnaenda pale na ngoma na group. Mlikuwa mnatafuta ni wapi mtu amekufa. Hata kama ni Kayaba, mnatoka hapa kilomita kama 10. Na mko tu watu mnatembea mkiimba, mkipiga ngoma, mkipiga ngoma na makengele ngala ngala, Sasa na mnaenda huko.
Mnaenda huko. Kwa hivyo sasa ukaingia hapo.
Sasa hiyo geni ni geni, huwezi fanya hivyo usipo kama hujavuta bangi.
Kwa hivyo
Mnatembea kilomita 10, hata tuko naenda kilomita karibu 20 tukitembea huko mashambani. Na saa hiyo tunatembea tukifanya vituko, tukipata na tukipita mahali shamba ya mtu iko na miwa, unasikia tumeivamia, maana hiyo bangi huwezi ivuta.
Sasa hii siku ya kwanza hii ulipovuta bangi ulihisi aje kwa akili?
Sasa wakati nivuta bangi, hiyo kichwa nilisikia ni kama akili nilisikia ni kama inazunguka, unachangamuka yani.
But naona kwamba mtu akianza kuvuta bangi ni kujifunza.
Unasikia kufanya.
Ulikuwa unajifunza.
Sasa
Ulipenda, ilikuwa tamu ama ilikuwaje?
Sasa unajua, sasa unaanza, mtu anza kitu sababu ni tamu, unaanza sababu unaona watu wakifanya na unasikia sasa hiyo influence wanafanya.
Wanafanya. Kwa hivyo wewe ulifanya sababu wanafanya. Na kutoka hapo sasa ukaanza bangi.
Nikaanza bangi, kaendelea.
Ukaendelea. Uko class 6 ukivuta bangi, uko class 7 unavuta bangi, class 8 unavuta bangi,
Sasa niko navuta bangi, vuta bangi, bangi,
form 1, form 2 mpaka form 3 unavuta bangi.
form 1, form 2 mpaka form 3 navuta tu bangi, niliyotumia vizuri.
Ulitumia vizuri. Wa? Ehe. Kwa hivyo sasa ukaendelea nayo.
Kaendelea nayo sababu unaona wale wanavuta kazi wanafanya, mtu nifanye kazi, mtu akikupea kazi
Na unataka uvute bangi ufanye kazi. Na hii bangi ilikuathiri kivipi ama ni vipi iliweza kukuathiri kama mwanadamu?
kukuadhiri sasa ile bangi, kwa sababu hakuna kitu utafanya, hakuna kitu utafanya na moyo na nguvu ya mwili yako. Unasikia kuna wakati mwingine kuna baridi, wakati mwingine unasikia ni kama yani mwili ni kama haiko sawa, lakini ukishazoea hiyo bangi sasa, ukiwa unavuta unasikia sasa mwili unaanza kufikiria, akili inaanza kurudi, eh?
Yes.
Unaanza kufikiria haraka haraka, akili inaenda mbio mbio.
Sasa nini unafikiria hapo?
Sasa unaanza kufikiria, akili inaenda mbio mbio sasa, eh?
Inapoenda bio sasa nini? Inakusaidia kivipi?
Yani reaction yako ni kama tu ya sasa unafanya vitu haraka haraka, unataka hata maneno unashika tu, eh?
Unafanya vitu haraka haraka.
Mtu akikutusi hiyo hata unarudisha mara moja, hakuna kufikiria, eh?
Unarudisha. Hakuna kufikiria.
Kuna kufikiria, eh? Mtu akikupiga unataka pia na wewe ujionyeshe wewe ni mwanaume,
Yaani ulikuwa ule kijana ambaye wewe uogopi.
uogopi sasa, eh? You don't care, eh? Kuongea ni hivyo hivyo tu, yani don't care. Unaona, hiyo ndio kitu sasa watu ambao wanavuta bangi wako nayo, unaona, wako na ujasiri.
Wana ujasiri. Na kama hajavuta.
Kama hajavuta hatakuwa na hiyo kitu, hatakuwa na hiyo ujasiri, hataongea, eh?
Na mtu akiwa amevuta bangi, anaweza kufanya kitu chochote.
Anaweza kufanya kitu chochote, maana akili haifanyi, common sense yake imekufa huyo mtu akikasirika.
Hata kuua. Hata kuua. Wewe kama mtu ambaye umevuta bangi kwa muda mrefu, bangi ukivuta, umeniambia kwamba unaweza kufanya kitu chochote. Kwa hivyo hata akija kuua ikikuja unaua.
Inaua tu, unaona, ufikiri mara ya pili au ufikiri pale mbele.
Maana ufikiri. Unataka kumaanisha zile kuna vitu zinafanyika, unasikia mtu ameua mke wake, inaweza kuwa inachangiwa na bangi, mihadarati.
Percentage kubwa, angalia watu wanaua, percentage kubwa, angalia, maana wakati unavuta bangi kuna roho una access hiyo bangi inakusaidia ku access maroho fulani kutoka kuzimu, unaona,
Kwa hivyo mtu hawezi kuwa kama mzuri. Yeah. Kwa sababu inatoa ile akili ya mwanadamu.
inatoa ile akili ya mwanadamu. Sasa unaingiwa na maroho, kuna roho fulani iko kwa hiyo kitu obvious, maana huwezi huwa tu mtu mwenye unajua.
Kwa hivyo kwa ufupi unataka kumaanisha kwamba wale wanafanya ujangili, uwizi, lazima afanye huu wizi akiwa anatumia mihadarati, atumie bangi ndio aweze kufanikisha ule wizi, na ndio kama ni kupiga mtu apige vizuri.
Lazima atumie mihadarati, hawezi fanya, hawezi kufanikisha wizi, apige mzuri, unaona.
Yeah. Hizo huo ujasiri wewe ulikuwa nao?
Hiyo ujasiri mimi nilikuwa nayo, mimi ninaipiga mtu kupigana, tulikuwa tunapigana.
Wewe umewahi piga mtu akaumia?
Mimi ni mtu nilikuwa na kupigana, hautanichezea, ni kuangalia mara pili. Kwanza nakwambia hebu jaribu, hata kama ni nani, eh.
Eh?
Sasa ikakuja kufanyika hata yani, kuna wakati ambapo tulikuwa tunaenda kwa matanga, eh?
Eh? Eh.
Tumenyimwa chakula, tunaleta shida, eh.
Mnanyima kwa matanga. Eh.
Maana hii bangi, kitu ya kwanza huwezi vuta ukiwa na njaa. Ukiwa na njaa itabidi uende uibe ukule, itabidi hata huwezi,
Ukule. Kwa hivyo huwezi vuta bangi ukiwa na njaa. Lazima ukule ushibe ndio.
lazima ukule ushibe.
Na ukivuta kama hujakula.
Sasa utaenda kuiba, utapiga watu ngeta, utanyang'anya watu, utaenda kuvunja maduka ya watu.
Oh. Sasa wewe wakati ulikuwa unatumia bangi, uliumiza watu aje?
Mimi nimevuta bangi, mimi nimevuta bangi nikiwa na njaa. Mimi nimeenda kwa hoteli ya mtu usiku nikavunja, nikaiba chakula.
Eh?
Nimevunja hoteli karibu kadhaa. Mimi nimevunja baa. Hai.
Mm.
Nimevunja baa nikaingia ndani.
Mhm.
Hata ni Mungu tu. Ningeuawa mimi, ningeuawa.
Mm.
Mimi nimevuta. Yaani
Sasa ulisema ulienda ukaiba kwa hoteli, ulipatwa?
nikaiba kwa hoteli na nikapatwa.
Wakafanya nini?
Ai, kuna mtu alikuwa anapanga hapo. Ni Mungu tu angenikata.
Eh.
Kama sio Mungu.
Alikuwa anapanga. Eh. Yeah.
Angenikata maana nilikuwa si eti kitu nilikuwa mara ya kwanza nilikuwa nimezoea. Sasa wakanitai.
Okay, ulikuwa unaiba kila wakati.
Nilikuwa naiba kwa sababu saa zingine
Okay. Rudi hapo. Tena hapa kuna kitu kingine umeleta hapa, mtu wangu. Umesema kwamba tuseme sasa kwa kupitia kwa kuvuta bangi ilikufanya ukawa mwizi.
Sasa nikawa mwizi.
Mwizi mkubwa ama mwizi mdogo?
Mwizi original unasema nini?
Jambazi. Jambazi.
Jambazi. Ai.
Tupatie story bwana. Leta story.
Sasa unajua sasa hiyo roho ndio imeingia. Sasa umevuta bangi na labda una pesa ya kwenda kununua chakula.
Kuna kikundi ulikuwa umeingia ya wizi.
Kuna kikundi tulikuwa tumeingia wizi sasa.
Inaitwa aje?
Ile kikundi tulikuwa tunaita ile kuna kikundi kilikuwa inaitwa Ndeza Uzwa.
Eh?
Ndeza Uzwa huko nyuma.
Ndeza uzwa. Huko nyumbani. Mlikuwa watu wangapi?
Tulikuwa gengi karibu ya watu 20 na kitu.
Watu 20 something.
Tukisikia matanga iko mahali, mkubwa wetu alikuwa anaitwa jamaa mwingine anaitwa Avikumba.
Mkubwa wenu alikuwa nani? Avikumba.
Avikumba.
Ye sasa alikuwa mkubwa wenu.
Na mwingine alikuwa anaitwa Opete.
Hiyo genge sasa.
Opete.
Na hiyo genge ya mlikuwa nao, mlikuwa mmeingia ndani. Mlikuwa mnaogopa polisi?
Tulikuwa tunaogopa.
Kwa nini?
Sisi tulikuwa hatuogopi kitu. Tulikuwa tunatembea kwa barabara na hakuna mtu atatuuliza kitu.
Eh.
Hatuogopi. Sasa mmevuta bangi, mtaogopa nini?
Hamkuwa mnaogopa polisi? Hamkuwa mnaogopa risasi?
Hatukuwa tunaogopa chochote. Tulikuwa tunatembea na hakuna kitu tunaogopa.
Kwa nini? Eh.
Ai,
Sasa huyu mkubwa wako ako wapi sasa? Mkubwa wa wakati huu
nasikia mmoja huyu jamaa huyu alikuwa anaitwa Opete, nasikia alikufa. Alikuwa hai.
alikufa. Ukaribia kamera hapa.
Alikufa.
Huyo mwenye alikuwa anaitwa eh.
Huyu ndio alikuwa ringleader wetu.
Na hicho kikundi sasa kipo ama kilisha?
Akituambia ikiisha hata sikisikiangi. Sikisikii.
Kwa hivyo sasa, mtumishi wa Mungu, nasema kwamba wakati ulikuwa unavuta bangi, ulikuwa ni kama gang.
Genge fulani.
Genge lenu. Na hilo genge lenu sasa lilikuwa linatisha.
Linatisha.
Ili
Kukisikika kuna matanga mahali, tulikuwa na ngoma, ile ngoma ya ngozi.
eh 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 eh
Na makengele. Sasa tunaenda tukiimba, wakati tunaenda kukumbe kuna wengine wako operation,
eh
tayari tumejua mahali kuna kuku za watu ziko. Kuna shamba fulani iko na mandizi ya watu.
eh eh.
Kuna shamba tutapita mahali kuna miwa, tunajua huyu ni nani. Tumepanga strategy mchana. Sasa usiku tunaenda, tulikuwa tunakutania tu mahali pamoja kwa center fulani, center.
Mlikuwa mnakutana wapi? Center, soko. Na watu walikuwa wanajua nyinyi ni wabaya.
Watu walikuwa wanajua ukitaka kujiunga na sisi lazima ukubaliane na sisi.
Mlikuwa na sheria gani?
Tulikuwa na sheria, lazima ufanye vile tunataka.
Kama
Ukijiunga na sisi, kama wewe ni mgeni kwanza tutakutuma, tutakupea mtihani kama umequalify.
ukafanya nini?
Tutakwambia uende uibe kuku, uende uibe uende uibe mbuzi, utuletee sisi kama ringleader.
Eh eh. Hiyo sasa umequalify.
Sasa umekuwa ukipenya mkubwa wenu hawezi.
Eh. Na ukishikwa,
Ukishikwa wewe uje umeanguka mtihani.
kwa hivyo mtamtoa huyo mtu
Wewe sasa ukishikwa umeshikwa, na usiseme tutakuruka, hauko na sisi.
na ama tutakuchapa. Kwa hivyo hiyo genge yenu ilikuwa ndiyo inahangaisha watu.
Inahangaisha watu.
Aje sasa.
Sasa unajua ile genge tunataka tusikie matanga iko wapi.
Mkisikia matanga mnafurahia.
Matanga tunafurahia maana tukienda tukipiga hiyo ngoma yetu na makengele na zinapiga kelele, tukipita hapo kwako hata tukiiba kuku hautasikia.
Mtaiba pale. Mm? Eh. Kwa sababu hii oh. Na mlikuwa mnadhulumu wanawake.
Si ndio? Wanawake lazima hata kuna wanawake walikuwa kikundi yetu. Sema nini?
Mlikuwa na wanawake ndani.
Wanawake walikuwa ndani.
Eh.
Hai, wako.
Na mlikuwa mnavunja manyumba za watu mnaiba wakati huo.
Wakati huo tunavunja, si tuko na sasa utasikia nini? Tukibeba kuku na tunapiga makelele hapo hapo mahali kuna matanga hiyo area.
No, namaanisha mlikuwa mnaiba.
Tuko tuna
Mngevunja ama kulikuwa na, unajua kuna wale magenge ambao kazi yao ni wanaweza kuvunja nyumba wakaiba. Sasa wewe ulikuwa kwenye kikundi kipi?
Sasa genge ni moja, lakini qualification lazima ujue
Genge moja ama mko wengi?
Kuiba.
Na kuiba usipatikane. Ukipatikana wewe si wetu. Lakini kama sasa utachora mambo yako na ufaulu, sasa wewe ni wetu, tumekubaliana, umequalify.
Umequalify. Hiyo mmefanya miaka Hiyo umefanya miaka ngapi?
Sasa maana wewe ni expert. Hiyo tumefanya karibu miaka 10 na mimi niliishi, sina kuambia sasa, wakati nilishikwa nikapelekwa lakini sikupelekwa, nilipelekwa kwa nini?
Wewe umewahi shikwa?
Nilipelekwa kwa jela nikakaa miezi 6.
Wewe ulishikiwa nini?
Mimi si nilivunja hoteli.
Oh, hiyo siku ulivunja hoteli hawakukupiga, walikushika wakakupeleka, ukakaa miezi 6.
Hakunipiga, walinishika wakanipeleka miezi 6.
Ulitoka na bond
Nikatoka na siku nani angenipa bondi?
ama ulimaliza?
Nilimaliza tu kifungo.
Ulimaliza kifungo.
Nani angekulipia?
Wa? Na ukiwa pale ndani kwa jela, nini ulijifunza?
Mimi kule kwa jela nilijifunza mambo mengi.
One.
Baadaye hata nilitoka jela nikajifunza, tulijifunza ku carpentry
Ndani.
huko kwa jela.
Yeah.
Nikajifunza mambo ya stima, electronics. Tena nikatoka jela. Hiyo jela tu. Nikatoka, nikasikia kuna recruitment.
Yeah.
Sasa baada ya kumaliza form 4, sasa form 3.
Vipi? Umeniambia form 3 ya.
Sasa nikatoka jela, nikaenda hiyo form 3. Si unajua sasa
Si umetoka form 3, kwani ulishikwa ukiwa shule?
niliachia kitu kama term 1 hivi, sikumaliza form 3.
Na hii kuwa kuingia kwa magenge uliingia baada ya kumaliza form 3.
Baada ya kutoka form 3 ni sasa nimeingia, nimekuwa raia.
Yeah, ndio ukaingia kwa sasa. Sasa wakati umetoka jela, umekuja umekuwa raia, ukachukua ID.
Sasa nikachukua ID. Sasa hiyo nimefikisha 18 years.
Kutoka hapo. Yeah.
Sasa nikakuwa raia sasa. Mimi sasa ni mwanaume, nataka nijitegemee. Sasa tukaanza hizo vituko, nikashikwa nikapelekwa huko.
Yeah. Ukawekwa ndani.
Nikawekwa ndani miezi 6 nikatoka. Unaona?
Ukiwa umetoka nje, mtazamaji wangu, niko na mtumishi wa Mungu Apostle Godfrey Anyama, anatupatia safari yake ya kuokoka. Kwa hivyo hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu, hata kwako inawezekana. Inaweza kuwa uko mahali pale umelemewa na pombe, umelemewa na ulevi, bangi imekulemea. Tuko na mmoja ako hapa ambaye pia amepitia maisha kama hayo. Huu usiseme ya kwamba haiwezekani. Inawezekana. Ukifungua moyo wako inawezekana. Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Warumi 10 kuanzia mstari wa 8 mpaka wa 10 inasema kwamba kwa kinywa mtu waamini, hapo namba 10, kwa kinywa mtu waamini hata kupata haki, na kwa moyo mtu waamini hata kupata haki, na kwa kinywa anakiri hata kupata wokovu. Inaweza kuwa kwa mahali pale unahisi ya kwamba hata wewe mwenyewe ni mwathirika wa hizi vitu. Nataka nikwambia kwamba inawezekana. Mtumishi wa Mungu, tuendelee.
Sasa nimeshikwa, nikishashikwa nikapelekwa miezi 6, hakuna mtu akunilipia ati bodi nini, nitoke na bodi.
Wakati mama alikufa.
Mama sasa alikufa. Alikuwa ashakufa.
Kwa hivyo hakuna mtu alikukujia ndani.
Kuna mtu atanikujia.
Hata shushu alikuwa
Shosho bado ako mpaka saa hii.
mpaka leo ako
Mpaka saa hii ako na miaka 86.
86, lakini mama yako alikufa.
Na saa hii mama alikufa.
Pole. Na nani alikukujia?
Ndio unaona sasa
Okay, umeniambia ulingojea kifungo ikaisha.
kifungo ikaisha.
Na hakuna mtu alikuwa anakutembelea pale ndani.
Nani hakuna, hakuna.
Baada ya kutoka ndani ukaanza maisha mengine.
Tena nikaanza maisha mengine. Tena nikaanza hiyo pombe tena.
Gani sasa? Kunywa pombe na kuuza.
Kunywa pombe. Sasa ni kuuza, sijaiuza.
Hukuuza.
Lakini sasa kukunywa tu na bangi.
Ulikuwa unakunywa pombe sasa, pombe na bangi. Sasa hapa unaendelea tu pombe na bangi.
Pombe na bangi.
Na wakati umekuja umerudi kwa kile kikundi chako cha, umeniambia kilikuwa kinaitwa Avikumba.
Abikumba.
Umerudi kwa Avikumba.
Amini ndeza uzwa, ndeza uzwa. Yaani kiongozi alikuwa Opete na Abikumba.
Ndeza kujua.
Abikumba.
Kikundi ndio ilikuwa inaitwa Ndeza kujua.
Ndeza uzwa. Yaani magenge mbaya.
Magenge mbaya. Hebu nikuulize swali. Unatokea huko Western Kenya. Hayo magenge kuna mengine yako?
Magenge nasikia yako, lakini sasa siku hizi
Na sasa wewe kama mtu ambaye ulikuwa kwa hayo magenge, unaweza kusaidia aje vijana watoke kwa magenge yale mabaya? Kwa sababu kuna vijana wengi wameingia kwa magenge mabaya. I think kuna magenge wengi wenye wako. Unaweza kusaidiaje mavijana watoke kwa hizo vikundi za magenge wasaidike? Na unaweza kuwasaidiaje Na mawazo watoke pale, kwa sababu tunaona kwamba katika yale magenge wengine wanapigwa risasi, wengine wanakufa vibaya, wengine hata wengine wanakaa maisha ya kujificha, wengine hawakai maisha mazuri. Wewe kama mtumishi wa Mungu, ni vipi unaweza ukasaidia wale mavijana wenye wameingia kwa magenge? Maana najua kwamba kuna mtu atasikiliza ama atakutazama na ataelewa ya kwamba wewe kama ulikuwa mmoja kati ya ulikuwa kwenye kikundi hicho cha genge ya ama Sagusa,
Ndetsa ndetsa butswa.
Deza Kusoa, ulikuwa katika hicho kikundi. Na najua kwamba katika Kenya yetu tuko na vikundi vingi, vingi sana vya wahalifu, na wao vijana wanasumbua watu kupiga ngeta usiku, na hapo ndipo mtu anakuja anafika the dangerous criminal. Sasa wewe utasaidia aje au mavijana kwa ushauri?
Sasa mimi ningependa kuwashauri ya kwamba hawa vijana, na kama ni wewe unanisikiza, singependa upoteze maisha yako, maana hiyo magenge haina maisha.
Karibia tu hapa kwa nini kwa kama
Hata mimi ile nilikuwa ndani, kiongozi mwenyewe saa hii hata hayuko hai, alikufa, alikufa, aliuawa na watu wa kijiji, walipanga mpango na chief, akapanga huyo mpango mzuri, akauawa.
Alikufa.
Wengine wakasambaratika, hiyo genge, hiyo magenge, hiyo genge inaitwa Ndetsa Buswa, ikaisha hivyo, ikaisha hivyo.
Ikaisha. Ya.
Na vijana wengi nawajua sana, wengi nawajua wale ambao tulikuwa ndani nao, wengi wao wako hai, hawako hai saa hii.
Hawako hai, walikufa.
Mimi hata ndio watu wanaonanga, mimi ndio watu wanaonanga na wanasikiaga nilikuwa pastor. Hata nikikuja nikienda nyumbani, nikienda nikiwa kwa stage na ngoja gari, wananiangalia, wananiambia, kweli wewe, wale wakiwa walikuwa wanatujua, wanaangalia wanasema, kama Mungu alikuokoa wewe, kama Mungu alikuwa, mimi nataka huyo Mungu, nataka huyo Mungu.
Ya.
Maana sasa wale wengine kikundi yako yote, hata wasichana, hata nini, saa hii hata hawako, hawako.
Hawako. Na kama kuna wengine wako wamezeeka kama hawana, hakuna
Hata kama kuna wengine wako, hata kuna mwingine nilisikia, kwanza kuna mwingine namsikia alikuwa anaitwa Inyanje.
inyanja.
Inyanje huyo nasikia alikufa, huyo alinyonga mtu.
Ah.
Alikuta kijana akichunga ng'ombe, alikuwa kuna mtu alikuwa ameajiri kijana anamchungia ng'ombe msituni. Jamaa alienda akanyonga huyo kijana, akamfunga kwa kamba juu, akamnyonga akakufa. Na akafanya nini huyo jamaa Inyanje? Mambo ikaanza kumharibikia, maana ukishaua mtu dunia hii, ukishaua mtu akamwe ni nani? Ukishaua mtu ni hivyo, umeharibu maisha yako, hiyo damu itakusumbua na hakuna kitu utafanya na hii mikono yako utafaulu,
Nipo. Umeharibu maisha yako. Hiyo damu itakusumbua. Hata kumwaga, wacha hata kumwaga mtu damu.
hata kumwaga damu. Nasikia kwa Biblia inasema Mungu alimwambia nani?
Kai
Mungu alimwambia Kaini, damu ya ndugu yako inalia.
inanililia mchangani. Ya.
Kwa hivyo mimi ninaambia wale watu ambaye kazi yako, hata wasichana wale wanatoa mimba, ukishatoa mimba, that is the end of you.
Ni kweli.
Hiyo mikono yako haitasimamisha ndoa.
Ya.
Haitasimamisha kuwa kuna kuwa na aina nyingi. So long as you have killed, abortion is killing. Kumwaga mtu damu,
Ya. Kumwaga mtu damu, kuua.
kufanya kuchochea maneno mtu aenda akufe. Tayari wanasiasa wale mnasikia, ukiongea jambo watu waende wakufe, that is the end of you.
Kabisa.
Kama unataka ubunge, kama unataka urais ule utawale Kenya, usiue, usiue, sababu kisha uwa
Usiue hiyo damu.
hakuna kitu nani utaongoza. Mungu hawezi ruhusu. Kuna
Okay, mtumishi wa Mungu, tufike hapo, najua hiyo ni mjadala ya siku ingine. Tunaweza kukuwa abducted. Hey, okay. Tunaendelea na ushuhuda wetu.
Sasa tunaendelea ushuhuda.
Sasa hebu nikuulize, umesema kikundi kiliisha. Wewe sasa tukimaliza hiyo nini ya bangi. Sasa kutoka hapo bangi ikakuwa sasa imekuathiri hivyo, ukaingia kwa vikundi vibaya. Ehe, tuendelee sasa na ushuhuda wako. Ilifika haje sasa? Maana I think ulikuwa umeniguzia kwamba hata ulikuwa umefuga rasta.
Ya, nilikuwa sasa
Tuanzishe safari ya kuanza kufuga rasta. Ilianza aje ukakuja kujipata umefuga?
baada sasa ya kutoka kuachia shule form 3, mimi nilikuja nikafuga rasta.
Ehe.
Na nikakuwa sasa mnati mwenyewe.
Hata ukiwa kwa hiyo kikundi ya nini, ulikuwa mrasta.
Hiyo lazima ukuwe rasta. Hiyo lazima Kwanza hiyo rasta ilikuwa na sifa sana hizo nyakati.
Hiyo kikundi. Hebu nikuulize, kwa wezi, kwa magenge lakini.
Kwa magenge.
Kwa hivyo ndio qualify kuwa lazima ukubali
Sasa kuonekana wewe ni mtu arrogant, lazima uweke rasta. Maana marasta siku walikuwa wanajulikana si watu wa kuchezea.
Oh, wanaogopewa.
Wanaogopewa. Sasa ukitaka uogopewe lazima uweke hiyo. Uweke hiyo. Hiyo rasta Wakati huo.
Wakati huo. Kwa hivyo unataka kumaanisha kwamba wewe tuseme immediate baada ya kutoka form 3 uli hapo ndipo ulianza kufuga.
Hapo ndio nilianza kufuga. Nilikuwa nimeita, ilikuwa ndani yangu. Sasa nikasema nimepata.
Ulikuwa unatamani.
Maana shule hauwezi fuga rasta ukiwa shule ni si kama siku hizi watu wanasoma na rasta. Lakini nyakati hizo huwezi soma na rasta. Ukionekana uko rasta unanyolewa.
Kwa hivyo sasa hapa baada ya kutoka form 3 rasta na bangi.
Rasta na bangi zikiendelea kama kawaida.
Ukaendelea umefunga rasta miaka ngapi?
Nimefunga rasta karibu miaka. Sasa wakati nishiko nikamaliza, unajua ukienda
Oh, wakati ulienda jela ndio ulinyolewa.
Ndio nilinyolewa.
Ulitoka hapo ukiwa sawa.
Tena nikarudisha.
Mpaka leo ama oh. Kwa hivyo baada ya kutoka jela ulinyolewa rasta. Baada ya kunyolewa pale nje raia ukarudisha tena.
Sasa si unajua iko ndani yako.
Na bado uko kwa ile kikundi.
No.
Baada ya kutoka pale jela ulirudi kwa kikundi chako kile cha nini?
Ile kikundi.
Cha uhalifu.
Ile kikundi nilirudi tu. Nilirudi tu maana ilikuwa bado ina exist. Ilikuwa bado inaendelea.
Wewe ukarudi pale. Na sasa ikakuwa lakini ukiiba sasa ukifanya vitu unafanya kama mwangalifu.
Sasa nafanya vitu kwa lakini rasta.
Safari ya kuokoka ilianzaje?
Sasa safari ya kuokoka nikatoka huko nyumbani nikiwa tu mtu aina hiyo. Mimi hata Nairobi hakuna mtu alinipea direction. Nilikuja hivyo. Na sijui ni nani nakuja kwa nani.
Tupatie hapo sasa.
Sasa Nilikuja Nairobi mimi nikakuja tu Mwaka wa 202.
Ulikujaje Nairobi? Mwaka gani? 202. Umekuja Nairobi.
Ndio nimekuja Nairobi.
Ukiwa na rasta.
Nilikuwa na rasta.
Ulikuja Nairobi ukiwa na rasta.
Mimi nikakuja.
Ile rasta ilikuwa imetoshana aje?
Mimi ilikuwa kubwa sasa bwana, ilikuwa kubwa ile sasa ile
Ama ni kuna dreads na kuna rasta.
Sasa ile ya kitambo ilikuwa kitambo hakukuwa na dreads. Kulikuwa Hiyo rasta inashika tu inaenda.
Ilikuwa ile rasta inashika. Na ulikuwa okay, rasta mtu akifuga anafanya.
Sasa ukifuga unajua kile kitambo ulikuwa unafuga unatafuta avocado unapaka ndani ndio imea haraka. Alafu kuna mmea kule nyumbani ulikuwa na hata hiyo nini hiyo majani ya bangi. Hiyo majani ya bangi kama ingali mbichi. Ukichukua ugonge gonge mzuri uweke kwa maji, maji yake. No, uweke Maji ya bangi.
Maji ya bangi.
Maji yake sasa ile unakama kutoka ndani. Unaona kama ile maji ya sukuma. Ile ukishaosha sukuma, si unaona ni kwa green. Hiyo maji ukiweka kwa kichwa uoshe mzuri, uweke kwa hiyo rasta mzuri, inamea haraka bwana.
Nywele inamea.
Inamea nywele ni kipya.
Kwa hivyo sasa
Hiyo ndio treatment.
hivyo ndivyo ulikuwa una treat avocado, Maji ya bangi, Hizo vitu zote.
Hiyo ndio treatment nzuri. Maji ya bangi.
Wa?
Ukishaosha na hiyo maji ya bangi unachukua avocado paka ndani mzuri. Ukivaa nguo yako unaonekana mtu hiyo rasta iko sawa, inamea tu.
Inang'ara.
Inang'ara.
Na wakati ulikuwa na pesa. Pesa ulikuwa unatoa wapi ama ni ya kuiba?
Nilikuwa na Pesa tu ni hivi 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 tu unafanya vibarua, unalimia watu, unajua sasa watu walikuwa wanajua huyu jamaa akishika shamba, ukishavuta bangi Analima shamba.
Analima haraka. Okay.
Analima shamba.
Sasa ukaendelea hivi, sasa ukaingia gari unakuja Nairobi.
Sasa Sijui mahali naenda, mimi nikatoka.
Hujui mahali unaenda. Nani wewe nini ilikuja kwa akili uende Nairobi?
Sasa mimi nilikuwa nasikia tu watu wanaenda Nairobi. Sasa kuna makazini wangu walikuwa huku, mimi nilikuwa najua mmoja alikuwa anaitwa kazini yangu. Mama yake ni by the way, huyo mama yake yeye hakuwa anauza pombe. Mungu alimbariki na akambariki na anafanyanga hii kazi ya kufanyi urembo.
Oh, beauty therapy.
Beauty therapy.
Kwa hivyo sasa, okay, umeniambia umeanza safari ya kuja wapi? Nairobi.
Sasa ni Sijui
Wewe hakuna mtu unajua. Lakini huyo kazi unasema unajua, lakini hujui ako wapi.
Anajua ako wapi.
Ukaingia gari. Sasa tumeingia kwa gari.
Na sina simu.
Nini inafanyika sasa ndani?
Sasa mimi nikaingia huku Nairobi, nikafikishwa pale Kangemi mapema.
Ulishuka Kangemi.
Mi kushuka pale Kangemi na rasta zangu, mi nikatulia kwa stage bwana, mi nikaanza sasa kuangalia ni nani ako na mzigo hapo.
Imeanza kwa sababu already ukitoka mjini wewe unajua kabisa akili unayo.
Wewe uko ni mtu wa kazi, wewe ni mtu wa watu.
Wewe ni mtu wa watu.
Unajua pale sasa
Sasa unataka kuanza kubebea watu vitu.
vitu mizigo nini, unaona? Sasa katika hali ya kubebea watu hizi,
Na sasa unabeba unapeleka wapi na wewe hujui Nairobi?
si mahali mtu atanionyesha.
Yeye anapita mbele.
Yeye anapita mbele.
Kukaa tu hapo hivi kwa stage.
Sisi
Sasa hapo ndipo unaanza sasa kazi.
nikipeleka mzigo narudi tu hapo kwa stage, napata tu ile njia nimefuata nikienda. Narudi tu hapo kwa stage. Naona pale Kangemi nikaanza
Sasa na kuishi. Sasa umefika siku ya kwanza. Siku ya kwanza ulipata kazi wakati uliingia.
wakati niingia tulipata kazi. Naona
Huko uliingia ukiwa na kaokora fulani.
nikuwa na kaukora fulani. Si unajua tu yani uko na ile watu wanaona wewe ni banki, wanaona unakaa kama kichaa kichaa hivi, si unajua umetoka ushago na watu wanaona
Wanaona sasa huku ule ushauri ukaona uko msafi. Umeingia Nairobi ile usafi ya ushago sasa
ndio uchokora, ndio chokora nini?
ni chokora Nairobi.
Unaona?
Karibia hii kamera hapa. Lete kiti karibu hapa, karibu.
Sasa pale uko na rasta zako, watu wanaona ni kama wewe ni mtu kichwa mbaya, una akili, unajifanya tu sasa wewe wanaona unachukua makaratasi unakuja kuja ndio unaweka, kumbe ni bangi.
Onyesha hii kiti hapa hivi. Yes. Oh.
Kumbe umetoka nyumbani na bangi. Hata polisi wakiona washughuliki, huyu ni chokora huyu.
Oh.
Na unajua
Na sasa wewe unasikia umejivaa suti kabisa.
wewe unaona umevaa sawa, umeng'ara, kumbe ni Nairobi ya siku hiyo.
Umeng'ara kabisa.
Unajua Nairobi ya siku hiyo watu nikabeba beba, nikabeba beba, nikapata tu pesa tu, nikakuja kubaki pale stage, hapo tu stage, hapo tu, sijui mahali popote, unaona,
Siku ya kwanza sasa ukabeba ukakuja kubaki pale stage. Siku ya kwanza ulilala wapi? Haujui mahali popote. Siku ya ukaamuka hapo.
nikaamuka hapo,
Nguo ni zile zile.
nguo ni zile zile, uko na kijaketi kichafu cha ushago, watu wanaona
Lakini tu pesa sasa siku ya kwanza ulipatiwa pesa ngapi?
ilikuwa 250 hapo, na unajua
Kubeba hiyo vitu. Ama kila mtu anakuja unabeba.
nabeba unakupea mbao 50, 10, 250.
Hiyo siku ikafikisha 250 na hiyo ilikuwa pesa mingi sana. Kwa hivyo ikakuwa sasa uko mahali pale, unaamka kwa stage siku ya kwanza, siku ya pili tena ulala wapi?
Makaa nikakaa hapo. Siku ya pili tena hivyo tu niko hapo kwa hiyo stage.
Siku ya tatu
Sasa nikaanza kusonga songa, tena siku ya tatu nikakaa hapo wiki moja kwa hiyo stage. Ndio sasa siku moja nikakutana nikiwa hapa nakutana na huyo kazini wangu nasikianga hapo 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 Kangemi.
wewe sasa uko Kangemi unasikia kwako na hakuna simu.
Na hakuna simu. Unaona?
Mlipatana aje?
Sasa nikaona kazini wangu.
Alikuja aje?
Sasa si mimi niliona tu niliona tu mtu ndio si niliona na unajua yeye pia naye huyo kazini wangu anakuja kwa hiyo stage.
Anakuja kwa hii stage.
Ni mtu ana kila stage ya kila mtu.
Oh, hiyo stage yani stage ya kila mtu. Alikuwa anakaa Kangemi.
Alikuwa anakaa Kangemi.
Akakuja akakupata pale.
Nikajaribu kumuulizia watu wakamwambia kuna jamaa anakuulizia hapa. Kuna mkicha fulani anakuulizia hapa hapo stage.
Oh, hapo stage. Kwa hivyo yeye alikuwa anajulikana sana.
Akanichukua. Yeye alikuwa anajulikana sana, alikuwa anaitwa Humphrey.
Sasa akakuja akakuchukua.
Akakuja akanichukua. Sasa niko na tupesa saa hiyo, unajua saa hiyo mimi niko na kitu kama sasa ngiri moja.
Uko na vitu pesa saa hiyo. Pesa ngapi? Oh. Yeah. Kwa hivyo kula sio shida, kulala ndio shida.
Sasa kula si shida, kulala ndio shida. Si akanichukua hapo, akaenda kwake, na unajua ni mtu ambaye pia mambo ya pombe bangi kwanza, tukaingiana
Mkaingiana sasa.
tukaingiana na niko na pesa yangu, kaniambia bwana, twende mahali kunywa ka kitu.
Mkaenda mkakunywa. Wewe ukalipa.
Mimi nikalipa. Akaona huyu jamaa tunaweza kaa.
Sasa ukaanza maisha ya Nairobi.
Kaanza maisha ya Nairobi.
Ikoaje sasa?
Sasa nikaanza maisha ya Nairobi, nikaanza sasa kwenda mijengo.
Nani amekuintroduce kwa mijengo?
Ai, sasa si mimi hasa na bwana, mimi ni mtu kuchapa kazi.
Wewe unajipeleka.
Lazima nijitafutie tu.
Kila kitu wewe ndio unajipeleka. Wewe ndio ulijipeleka kwa mjengo.
Nikaenda mahali. Nijipeleka.
Aje sasa?
Ai, nilirauka mapema. Nairobi si ukiona wewe unaona tu mahali watu wanajenga unaraukia hapo asubuhi.
Mahali pa kwanza kujenga ilikuwa area gani?
Na ilikuwa hiyo area Kangemi, hiyo CAK Communication Authority, hizo ofisi ziko hapo Kangemi.
Hapo ndipo ulikuwa unajenga.
Hapo ndio ilikuwa mjengo yangu ya kwanza Nairobi.
Ulijipeleka mwenyewe.
Nilijipeleka hapo na ilikuwa inalipwa 120 kwa siku.
120. Na sasa hiyo uko yani sasa Si kazi yako amekupeleka.
Ah, mimi mwenyewe nimejitembeza, nimeamuka na kujipeleka, bangi imenionyesha.
Wewe umeamka tu. Bangi imekuonyesha uende. Ukarudi.
Nikakuta kwa
Ukapata kazi ya siku ngapi?
nilifanya hapo almost mwaka mzima. Kutoka mwezi wa ngapi?
Wewe sasa ukakuwa na pesa zako.
Watatu, nikakuwa na pesa zangu.
Ngapi sasa? Hiyo yote umeweka pesa ngapi?
Hiyo mjengo walikuwa wanalipa 20 120. Saa 7 mnakula githeri hapo, asubuhi ni chai hapo.
120.
Hasa jioni labda ukisave kitu unabaki na ka 50.
Bado bangi unavuta.
Bado bangi unavuta, rasta iko kwa kichwa.
Rasta iko kwa kichwa. Na pombe unakunywa.
Naye tukakutana huko na wajuaji wengine majangili tena.
Sasa unataka kumaanisha wakati ulitoka ushago ulikuja kujiingiza kwa genge lingine.
Tena nikaingiza kwa genge lingine bwana kile.
Hii nayo inaitwa aje?
Hii naye bwana ilikuwa inaitwa wa mshere, wa mshere.
Wa mshere.
Sasa hao kila weekendi, hii weekendi mimi wewe ndio ulinunua pombe busaa. Sasa ile weekend mimi tukipata pesa mimi ndio nitanunua. Sasa tulikuwa tunafanya chama ya kununulia merry go round.
Merry-go-round ya pombe. Na hii kikundi sasa mnaiba.
Eh?
Mmeintroduce kwa wizi.
Sasa hii ilikuwa sasa hii ya kufanya mitengo tu na kununulia na pombe.
Oh, tuseme hii ni urafiki tu.
Hii urafiki tu sasa.
Na hiyo nani jina mshere ilitoka wapi?
Amshere, yani kuna kilabu ilikuwa inaitwa Mshere ya busaa.
Oh. Ni watu wa kabila yako tu.
Watu wa kabila tu.
Okay, mkakutana sasa pale.
Tukakutana
Sasa wanavuta bangi, pombe, hizo vitu.
pale.
Ukaingiana na wao.
Tulikuwa na tukaingia na sasa kila weekend Saturday ndio ilikuwa siku ya mshahara. Sunday tunashinda kwa kilabu ingine ilikuwa inaitwa Busaa, ilikuwa inaitwa kwa Mandizi, kwa Magomia huko Kangemi huko chini ukienda Kawangware.
Kumandizi.
No, tunakunywa pombe, tunakunywa busaa hapo. Hata tunachukua wanawake hapo, unachukua tu wanawake yote.
Kwa hivyo sasa Hebu nikuulize sasa, hiyo nayo imechukua muda gani? Hapa Nairobi umejiingiza kwa kikundi chote cha wezi gani?
Nimejiingiza.
Ulikuja kujiingiza tena?
Nikakuja nikaingiza kwa ingine sasa. Ingine hiyo achana ya mshale.
Sasa wachana na hii mshere.
Nikaingiza kwa ingine ilikuwa inaitwa aje hapo. Kuna ingine ilikuwa ya wizi. Tulikuwa tu ya wizi hapo Kangemi.
Mlikuwa mnaiba aje?
Tulikuwa tunaiba, tulikuwa tunaiba sasa. Ile kikundi ilikuwa ya Fred Gumo. Ilikuwa inaitwa Kangumu.
Kaa ngumu.
Kangumu.
Uliingia kwa kikundi ya kaa ngumu.
Kangumu ya Fred Gumo.
Na umetaja hapa. Kikundi ilikuwa inaitwa Kaa Ngumu.
Kangumu. Hiyo ni kikundi ilianzishwa na mheshimiwa mbunge wa Westlands.
Ilikuwa ya Sasa alikuwa anaitumia aje? Mlikuwa mnatumika aje?
Sasa alikuwa anatumika kazi ni kuwanunulia pombe na bangi. Akitaka mwende mlete shida mahali mnaenda. Mnaenda mnaibia watu. Kwanza wakati wa kura tukute watu wako kwa laini, si laini yake. Inajua siku hiyo watu walikuwa wanapiga kura na mlolongo.
Oh.
Si ati ballot, mlolongo. Watu wanapiga kura na mlolongo. Sasa akikuta na picha yake anaweka pale. Anatuambia mkiona mtu ako kwa laini ya mtu mwingine na ni Mluya, mwendeni
Kwa hivyo Waluya wote walikuwa wanapiga mahali pamoja.
mahali pamoja. Mahali pamoja.
Lakini hii kikundi haikuwa ya kuibia watu.
Ilikuwa ya kuiba, unasema nini? Hiyo ilikuwa ya bangi na alikuwa na pia kuna lori alikuwa ametupea tunatembea nayo. Unasikia jeshi la mzee, jeshi la mzee ngumu. Ai, tukishuka hapo watu masimu zitaenda, pesa zitaenda.
Mtumishi wa Mungu huyu ni Pastor Godfrey Anyama. Anatupatia stori yake na safari yake ya wokovu. Mambo imeanza kuchemuka hapa. Umesikia kulikuwa na jeshi ya mzee. Hiyo ni miaka tu tu.
Hiyo ni miaka ya tu tu sasa.
Na kwa hiyo sasa hiyo kikundi mnalipa. Hiyo kikundi mnalipa.
Hakuna kitu nalipwa. Malipo ni pombe mnanunuliwa. Pombe inaenda inalipwa kilabu fulani.
Na mpaka 207.
Chang'aa na busaa. Mpaka 207.
Mko kwa hiyo kikundi?
Mpaka 207 uko kikundi.
Umesema ilikuwa inaitwa jeshi ya mzee.
Jeshi la mzee.
Kangumu.
Kangumu.
Na wakati najua kwamba ni mwanasiasa ambaye amesharitaya kwa mambo ya siasa. Sitaki tuingie hapo sana. But kama ilikuwa inaitwa kaa ngumu. Wa hapa mambo mtazamaji wangu hapa inachemuka hapa kaa ngumu.
Sasa hiyo ilikuwa kangumu. Kangumu sasa hii.
Hapa Nairobi. We.
Naona.
Tuendelee. Okay.
Tutoke hapo sasa hii mambo tutaongelea siku ingine, mtazamaji wangu, hiyo ya kangu mtakuja kuongelea vile ilikuwa nafanya kazi.
Eh.
Ukakaa kwa hiyo kikundi kwa muda gani?
Sasa nikakaa kwa hiyo kikundi mpaka ile wakati sasa huyo mzee alinini
Alishindwa.
alishindwa. Wakati alishindwa, mwaka wa gani? Mwaka wa 2007 nafikiri ndiye alishindwa.
Yeah.
Kuna mbunge ambaye alikuwa anaitwa nani, alichukua hiyo kiti akashindwa. Wakati alishindwa sasa 2007, sasa watu wakaanza, tukaanza na maisha yetu. Sasa mimi sasa nikakuja kuna kazi yangu moja alikuwa anakaa pande za Ruiru.
Ile ya kawaida.
Mimi akaniita nikaenda huko, maana huyu brother, huyu cousin wangu ambaye tulikuwa tunaishi naye kule pande ya Westland alikuja, alikuwa anafanyia kazi shirika linaitwa Hisan, shirika la Kikristo.
Yeah.
Sasa ikaonekana kwamba na alikuwa amepewa nyumba kwa compound kubwa kubwa sana, shamba lao, yani hilo shirika alikuwa ameajiriwa na Mkorea. Hiyo shirika ilikuwa Mkorea, alikuwa anaitwa nani? Kuna jina alikuwa anaitwa hapa hivi. Sasa ile hali ya maisha ya kuishi, akaoa bibi, na unajua hii shirika liko na taratibu zake, ni la kidini.
Yeah.
Ukioa lazima wakufanyia sherehe, ufanye harusi kirasmi, ilikuwa ni shirika la Kristo na uko very strict.
Yeah.
Sasa yeye akapatikana, huyo mdozi wake akapata ripoti ati huyu jamaa alioa na hajapatiana ripoti. Unaona, kuna mtu alienda kumsaliti huko na alikuwa amepewa nyumba, boma kubwa, mshahara anapewa, na yeye alikuwa driver.
Kwa boss.
Unaona, alikuwa kama driver. Sasa akafutwa kazi, akafukuzwa pale, na tulikuwa tunakaa na yeye.
Kazi.
Ule bibi alikuwa naye, tukaenda tukakaa naye kwa ai, tukaona huyu jamaa siwezi kaa naye kwa room moja na bibi. Na tulikuwa tunapitia maisha ingine ngumu ya shida, maisha ya matatizo.
Ukatoka sasa. Ya sasa mlikuwa jeshi kwa jeshi ya mzee. Ah, oh, hiyo ni baada ya kutoka kwa jeshi ya mzee.
Hiyo ni baada ya kutoka kwa jeshi ya mzee.
Hiyo ni mpaka 207, kwa sababu umeniambia umefika Nairobi 202.
202. No.
Ka hiyo 207 ni uchaguzi ndio huo, mzee akaanguka. Sasa kutoka hapo sasa mkaanza kuishi maisha yenu.
Tukaanza kuishi maisha yetu sasa.
Shida ikaanza kuwapiga.
Shida zikaanza kutupiga.
Umaskini ndio hiyo.
Umaskini ndio hiyo. Unakaa mchana mzima hata lunch hakuna. Na wewe ni mwanaume na uko Nairobi.
Na uibi, mlikuwa mnafundishwa amko mnaiba.
Sasa unajua ukiiba na watu
Bado watu mob justice iko atakuwa.
itakuwa.
Sasa unaogopa.
Na tena unajua tukatoka hapo tukaenda sehemu nyingine huko pande ya Uthiru, huko ujulikani.
Uthiru.
Huko Uthiru tukaenda tukakaa huko.
Uthiru mnafanya nini sasa?
Si tunaishi huko sasa, unajua huyo amefutwa kazi, ametolewa kwa nyumba, alikuwa driver juu amepatikana ako na bibi. Unaona? Sasa wakamwambia hii sisi hatuendi hivyo. Hii shirika tunaenda na utaratibu, hata ukioa, hata kama ulikuwa umeoa utuambie ulikuwa umeoa na tunataka tuone bibi yako, na wewe umeoa hujatuambia, na sisi ni watu ambao tunaogopa Mungu, hatutaki.
Mtumishi wa Mungu, nikuulize. Wengi ya hawa watu ulikuwa nao, kuna ile kikundi cha nyumbani cha majangili hii na wengi wako hai.
Sasa wacha nikuambie, hii kikundi ya Kangumu kuna tulikuwa ni kikundi ni kama ilianzishwa na mbunge huyo mbunge, yaani ilikuwa ni kikundi ya vijana, jeshi la mzee
Jeshi ya mzee ya kumfanyia kampeni.
kumfanyia kampeni.
Wakati anaenda kwa kampeni mko mbele.
Sasa wakati wa kampeni ilikuwa ni tarehe 25 jioni. Sasa kura zilikuwa zifanyika sijui tarehe 28. Wacha nikwambie, ule opponent wake alikuwa Muhindi. I don't know. Mimi niliona watu wametoka kwa kagari kasaluni, watu walifyatuliwa risasi bwana, tukiwa kwa hiyo lori bwana.
Watu gani? Kikundi.
Hatujui walikuwa watu wa gani wale watu tulikuwa nao kwa hiyo lori na tumelewa kitu kama saa 12 kasaluni ka white, what sijui ni ma DCI, I don't know nini.
Kwa hiyo lori sasa. Na kumaanisha ilikuwa ni ma DCI.
Wacha nikwambie, ule watu walipigwa risasi, mimi nikiona hivi
Mlipigwa risasi. Kwa hiyo basi wewe ukupigwa, ulikuwa ndani.
kwa hiyo lori, mimi sikupigwa, nilikuwa ndani, nilikuwa ndani, sijui hata watu, wacha ni wamekufa watu kama 20 walikufa.
Wamekufa. Hiyo kikundi yenu.
Hiyo kikundi
Kwa hiyo kikundi ilikuwa imejulikana.
ilikuwa imejulikana.
Wa?
Watu wali
Na wewe ulienda kwa mazishi yao watu?
Eh? Hata singependa kwenda.
Ulienda kwa hizo mazishi? Hukupenda kuhusishwa na wao?
Sikupenda kwenda. Mimi wakati nilipona, hai, nilitoka kama maisha ndio hii, nilitoka
Ulisema kama maisha ndio hii. Yeah. Sasa mkaacha hapo mkaenda kuishi kivyenu sasa.
nikaenda kuishi, lakini sijaokoka.
Hujaokoka.
Eh,
Bado bangi unavuta.
bado bangi navuta, rasta iko kwa kichwa, kila kitu kiko sawa.
Rasta iko kwa kichwa. Kila kitu iko sawa. Tuendelee sasa.
Sasa mimi nilikuwa mrasta, na unajua mrasta wanasema don't give up.
Oh, sasa pale, okay, hebu nikuulize swali.
Rasta man never die. Eh,
Kuwa rasta ni kama dini.
Rasta ni kama dini, it is a sect.
Hebu nikuulize, ni kitu gani kilianza?
Eh,
Ulianza aje kufunga rasta? Ama nani alikuwa kuingiza? Ama okay, pale mwanzoni ulikuwa umeniambia kwamba ulijiingiza.
eh.
Lakini sasa ulikuja kujipata aje uko kwenye hii sekti ya marasta? Wanaamini nini?
Sasa wale warasta wanaamini, hawaamini Mungu ule, wanaamini Mungu lakini sasa wanaamini Jah
Wanaamini Jah, lakini kupitia Haile Selassie.
Haile Selassie, King Haile Selassie, King of Babylon.
Yeah.
Huyo ndiye alikuwa sijui mfalme wa Babylon. Huyo alikuwa na rasta, ati sijui mwanzilishi wa rasta duniani mzima.
Yeah. Mlikuwa mnasoma Biblia.
Biblia hatusomi, Biblia hatusomi.
Sasa kuna wengine wanatumia Biblia.
Ukifa lakini sasa hiyo Jah ukiangalia si Mungu wa kweli.
Wanamuitanga Jah Rastafari.
It's not the real God.
Wa? Okay, hebu nika sanamu.
Ni kamungu fulani, kasanamu fulani.
Tuendelee hapa mtu wa Mungu. Sasa ukajiingiza hapo kwa rasta.
Nikajiingiza hapo kwa rasta. Na unajua sheria ya rasta kwanza lazima uvute bangi. Hiyo lazima.
Ya pili.
Kama wewe ni mrasta, kama hujavuta bangi, wewe
Na lazima uwe rasta kama wewe.
lazima ukuwe rasta kama wewe. Uwe rasta. Marafiki yako lazima ukae kirasta. Eh?
Hakuna kutangamana wengine.
Hakuna utawala nyingine.
Na ukitangamana na wao.
Wewe umevunja sheria.
Kwa kipindi hiki, okay, kuna mambo hatujaongea hapa. Kipindi hiki ulipokuwa jangili hizo vitu, ulikuwa unasikiliza wahubiri wakihubiri Injili na unawadharau.
Nilikuwa nasikia wanahubiri lakini kwanza sasa kwanza hiyo jina Yesu kwa urasta hiyo ukisikiza ukitaja umedefy, yani umeenda kinyume na against the laws. Maana Yesu hajulikani na mahali kuna tajwa Yesu, wewe utaje hapo Jah Rastafari, useme Jah, hawatambui Yesu ni nani. Unaona? Wanatambua Jah, na mahali kuna Yesu unaambiwa ulete confusion hapo.
Unajua saa hii unaniambia vile ulikuwa wakati huu. Usisahau ya kwamba marastafari wana exist na hiyo religion yao iko bado.
Religion yao bado iko,
Lakini hivyo ndivyo wanaamini.
lakini si kama wakati ule.
Si kama wakati huo.
Wakati ule ilikuwa strong. Saa hizi unaona marasta wako kanisani.
Wakati ule yeah.
Si uliona tukija kwa kesha, kuna rasta nilimuombe wokovu.
Yeah. Yeah.
Kuna rasta.
Yeah. Unataka kumaanisha kwamba urasta wakati ule walikuwa na ujinga mwingi.
Walikuwa na ujinga mwingi.
Lakini wa saa hii ni yeah.
Wa saa hii wameimprove. It is another
Wakati ule sasa wewe ulikuwa unaamini ya kwamba ukifunga rasta ni yani hiyo ilikuwa ni desturi yenu.
Desturi yetu mahali tulikuwa tunaangazia mahali tunakutania ni mahali kuna reggae. Hatufai kwenda congregation nyingine yenye haisupport urasta.
Wewe ulikuwa unapenda wimbo gani ya
Mimi nilikuwa napenda wimbo sana ya Lucky Dube. Kwanza hata wakati niliokoka, mimi nilikuwa nimeapa. Wakati niliokoka nilikuwa nimeapa Lucky Dube sitawaendelea kumsikiza. Lazima nimsikize. Ati kwa nyimbo zote niko nazo za gospel, lazima Lucky Dube iko hapo.
Yeah.
Bana nilikuwa najua huyo ndio alikuwa original Rasta in Africa.
Rastafari.
Rastafari.
Yeah. Okay. Sasa uko mahali pale kwa marasta, kunywa bangi, vuta bangi, pombe unakunywa bangi.
Pombe na kunywa bado.
Ulikaa pale kwa miaka ngapi?
Urasta nimekaa karibu sasa tuseme tangu nitoke form 3
Mpaka mwaka gani?
mpaka 208.
2008. Tuingie kwa uliokoka aje?
Sasa ile kitu iko, mimi kuokoka kwangu kulikuwa tunaenda kuna reggae ilikuwa Mombasa ya Warasta.
Mombasa.
Mombasa.
Wewe unakaa Nairobi.
Nakaa Nairobi sasa.
Na kuna reggae kwa Mombasa.
Kule pande ya Ruiru. Nikasikia imetangazwa sana. Na nikasikia Lucky Dube anakuja.
Anakuja. Na kweli alikuja.
Alikuja hiyo mwaka,
Mwaka wa 2008.
alikuja Safari Park na ikaonekana kwamba anaenda Mombasa.
Mombasa.
Sasa wale watu wajamuona Safari Park, ako na haraka, anaenda Mombasa.
Yeah.
Unaona? Ndio sasa arudi kule South Africa kwao.
Yeah.
Sasa mimi nikajipanga tu nikutania wapi, nimuoneko tu, maana kuna reggae ya warasta huko wa South Africa.
Lucky Dube ni wa nchi gani? Ni South Africa. Yes. Tuendelee sasa.
Sasa wakati alikuja Kenya hiyo wakati mimi nikasikia amekuja na amemaliza kuperform wapi?
Nairobi.
Nairobi. Anaelekea Mombasa mahali fulani, hata kama sijui.
Yeah.
Mimi nikasema napanda.
Yeah. Yeah.
Na tulikuwa na jamaa na tulikuwa na wasichana. Kuna gengi tuko tumekutania mahali kwa bar, wanawake wako na marasta.
Mnaenda sasa.
Wajamaa wako na marasta kama mimi. Unasikia? Kila mtu anaenda na wake.
Wake.
Unaona? Sasa mimi kila mtu lazima, maana rasta walikuwa wanasema rasta lazima uwe rasta kama wewe. Hiyo ndio sheria. Lazima watoto wako wakae kirasta.
Na ukioa mwanamke ambaye si mrasta lazima akuwe rasta.
Lazima akuwe mrasta. Lazima ujaribu sana awe mrasta. Naona? Sasa hiyo ndio sheria.
Yeah.
Yaani kila kitu fanya kirasta.
Sasa mnaelekea Mombasa.
Tunaelekea Mombasa. Tumeingia pale town Nairobi, gari ya Coast Bus.
Mnaingia gari ya Coast Bus.
Na tumevuta bangi zetu.
Mmevuta bangi.
Tumekula miraa zetu, tuko hapo pombe.
Yeah.
Kila kitu tumekunywa. Sasa tuko tu starehe hiyo basi. Sasa hiyo basi ikiwa na imefika wapi? Cabanas.
Hapa hapa tu.
Cabanas. Hapa hivi nakumbuka. Kwa imefika Cabanas. Nasikia pastor ameingia ndani, pastor mzee tu ameingia ndani.
Wakati huo walikuwa wanahubiri kwa gari. Wahubiri wa
Huyo alikuwa ameomba mzuri. Maana hizo mabasi nimejaribu kuhubiri kwa mabasi, hizo basi za Kiislamu huwezi ingia huko pastor hivyo hivyo.
Yeah. Lazima kuwa wanakujua vizuri.
Lazima kwanza hata si wakujue, hata wakikujua utafanya nini huko? Utafanya nini huko? Naona? Hata hakuna hata dereva. Hata nimejaribu siku moja nilikuwa nasafiri na nilijaribu kichwa ngumu. Nikaingia kwa hizo basi. Nikasema sasa unajua sababu mimi nilikuwa nimelipa fare. Nikasema acha nihubiri. Wakijaribu kunitoa niwaambie wanirudishie pesa ya.
Yeah.
Nikahubiri. Nikahubiri, nikahubiri Yesu hapa nikahubiri. Lakini wewe Waislamu wako hapa umekwazika. Na nikahubiri na ujasiri.
Kwa hivyo ulijaribu kuhubiri hapo. Nataka kwanza before tufike pale, turudi hapa pale.
Sasa hiyo sasa pale kwa ule pasa kuingia pale, sijui aliingiaje.
Yeah.
Ni Roho wa Mungu alikuwa amemtuma na alikuwa ametuma purposely kwangu. Na wakati aliingia, mimi nilisikia usingizi nikalala. Maana mi warasta tulikuwa na sheria yetu, mtu asitutajie Mungu mwingine ati Yesu, tunamletea shida. Mimi kwanza ndio nilikuwa ringleader.
Wewe ndio ulikuwa unafanya mambo.
Mimi ndio hakuna mahali tungeingia kwa gari ati pasta ingia ataje Yesu. Mimi mrasta niko hapo, singekubali, maana hiyo ni sheria yetu. Sisi tunajua Mungu wetu ni Jah Rastafari, King Haile Selassie, Haile Selassie, King of Babylon. Sasa huyo pastor akaingia hapo, mimi nikaingia kwa usingizi. Imagine mimi naingia usingizi nikalala na nini. Kwanza nilikuwa nimelala juu ya mwanamke, huyo mwanamke tulikuwa naye. Nikalala nikaekelea juu hiyo zile basi, unajua zilikuwa za kufinyana kama siku hizi.
Hiyo ilikuwa na starehe.
Kona starehe. Sasa amekaa hapa na mimi tukua viti moja, mimi nikamlalia hivi. Kalala tu. Pastor akahubiri, akahubiri.
Ila safari kama wewe. Mrasta kama wewe ama ni au yako mrasta.
Huyo pastor kwa mrasta alikuwa tu mzee.
Na sasa inamaanisha huyu mwanamke ulilalia alikuwa ni wako.
Sasa alikuwa mrasta tu kama mimi.
Yeah, twende sasa.
Alikuwa na maana tulikuwa tumesema watu watembee wawili wawili. Uniform, tukae kirasta. Ndio tukienda huko kuwakilisha waone kweli tumetoka genge ya Nairobi.
Yeah.
Sasa ile maneno ule pasta mimi wakati aliingia nimekunywa pombe bangi zangu simpi, yani aliingia ile nguvu zangu nilikuwa nazo za urasta zikaisha.
Kwani kulikuwa na kuna nguvu za rasta?
Si ndio kuna nguvu za urasta, umevuta bangi.
Gani sasa?
Unajua wakati umevuta bangi. Alafu unasema sha Rastafari King of Babylon. Kuna roho inakuingia ujasiri. King Lion, Lion, Lion.
Oh.
Unasikia wanasema lion, yani unakuwa raha.
Unakuwa lion kila mahali huko, lazima ukuwe lion.
Kwa wakati pasta ameingia, nguvu zimeisha.
Pastor nguvu zimeisha. Inaonekana ni pastor alikuwa ameomba na alikuwa ameshikana na roho mzuri. Mimi nikaraa. Mimi nikaraa. Anahubiri, hakuna mtu anamsumbua. Na kwanza ni gari ya Waislamu. Waoria. Watu wapendi kusikia mambo ya Yesu kabisa.
Akahubiri. Yes.
Sasa ule pastor akawa ameomba Mungu na ameshika pingu mzuri. Mimi nikarara. Hakuna mtu akahubiri. Na alikuwa pastor mzee. Alikuwa amezeeka bwana, koti ilikuwa ni kama imeraruka.
Sasa
Mimi nikarara tu. Wakati alisema kuna mtu ako hapa, mimi nimelala hata namuona kwa nimelala usingizi kimwili, lakini
kwa roho unasikia injili inaingia.
roho inasikia injili inaingia, injili inaingia. Akasema kuna mtu hapa, Mungu ako na mpango na wewe, na siku ya leo ndio siku yako. Usipookoka, yale mambo umeona, Mungu ndiye ni wewe, Mungu alikutafuta. Umefanya mambo, watu wamekufa, ukiona na uko hai na bado unajidai. Siku ya leo ndio siku yako. Ikipita sijui, ikipita hai. Na sasa mimi ndio nikilinda sasa hapo, hao na maraso wengine mimi ndio nawatawala. Mimi ndio nawatawala. Wanajaribu kuambia bwana, wewe lion, amuka bwana, hii mzee anasema nini hapa? Ah, mimi nimelala.
Sasa wewe ushashikwa. Nguvu za Mungu zimekulalisha.
Zimenikaba. Nimeisha. Nimeisha bwana. Sasa kahubiri, kasema Yeremia 29:11.
Akahubiri.
Mungu ako na mpango na wewe. Mungu ako na mpango na wewe. Hata kama watu hawana mpango na wewe, hata kama watu wanakufikiria vibaya, ni karibu vile watu walikuwa wananifikiria huru ushago. Hata kama watu wamekufikiria vibaya, watu wanaweza kuwa wamekufunga, wamekuweka pingu katika mawazo yao, lakini Mungu ako na mpango na wewe, lazima atakusaidia.
Yes.
Mungu atakuonekania na Mungu atakuinua hata kama umetoka wapi. Yale maisha umeishi, maisha ambayo ni ya shida, mwelekeo unaishi maisha watu wanakufa, lakini Mungu amekuhurumia hiyo maisha unaishi.
Yeah.
Wewe unaishi bado na uko hai, unapitia watu ambao unajua akasema paka kuna watu ulikuwa na wao, ulikuwa waizi na wao wakakufa, wako hai, lakini wewe uko hai tu. Umepea nini Mungu? Wewe ni nani? Umefanyia nini Mungu? Kwani wewe ni akahubiri bwana.
Akahubiri.
Mimi nimelala, ninamuona.
Yaani unasikia hiyo sauti.
Nasikia bwana. Sijui nasikia ni kama ninaota. Ai, nasikia ni kama ninaota. Ninaota tu. Kumbe wakati alisema sasa ni wakati wa mtu. Huyo mtu akiokoka hapa mimi ninashuka. Hata sitaki chochote. Mimi ninashuka. Na vile wale papa si kwangu.
Yaani alikuwa ametumwa purpose kwa sababu yako. Sasa akaongea hivyo ukaamka.
Nani angependa? Ni nani huyu ninaongea? Inua tu mkono wako juu, inua tu mkono wako. Mimi nikabumburuka kwa usingizi. Sijui nafanya nini. Kumbe alikuwa tu ulimwengu wa roho kabisa. Na mimi sasa huko nimelala ndio nimepelekwa. Kumbe ameanza kunichukua.
Yaani hii mwili mtumishi wa Mungu, ngoja kidogo. Wakati Mungu anataka akuhudumie, anamaliza nguvu za huu mwili wa kawaida na anaamsha ile roho iko ndani.
Wa kawaida. Ile roho iko ndani.
Sasa Mungu alilalisha mwili wa bangi na mihadarati na hizo pombe, akaamsha ile spirit ikaamuka sasa. Ikaanza kusikiliza injili. Na inaposikiliza injili inarudishia mwili ripoti.
Nikaanza kusikiza injili. Spirit yangu. Ripoti.
Sasa akasema, nani wewe simama?
Yaani wakati alisema tu sasa simama na uinue mkono wako, mimi niliamka bwana.
Hao wengine hawakuamini.
Hawakuamini. Na sasa hiyo tumefika makutano. Huyo pastor amehubiri jasho bwana.
Alikuwa ashukie junction.
Alikuwa ashukia junction, unajua wale walikuwa na hubiri wanashukia junction.
Ya.
Ai, alikuwa ashukia hapo. Akashuka. Unajua tulishuka naye. Tulishuka naye.
Wewe ulishuka naye.
Mimi nilishuka naye.
Ukaacha wenzako.
Nikaacha wenzangu. Hata sijui waliendaje. Na hujajua saa hiyo hata masimu.
Eti amekuombea wokovu.
Ameniombea wokovu.
Umeokoka.
Nimeokoka.
Yeah. Sasa umeshuka naye.
Na akaniambia wewe sasa.
Wewe sasa unaenda wapi?
Mimi sasa safari ya Mombasa imeisha. Mimi niko Mrasta, nimeshuka makutano.
Sasa baada ya kushuka hapo nini ilifanyika? Kwa sababu makutano wewe ni mgeni.
Sasa mimi ni mgeni. Si nikuchukua gari nirudi Nairobi.
Urudi Nairobi. Ulikuwa na pesa.
Nilikuwa na pesa. Tunaenda kustarehe.
Ukarudi Nairobi sasa Nairobi.
Nilikuwa karibu na ngiri 10 na
Sasa Nairobi umekuja kwanza maisha fresh.
Sasa maisha fresh, mimi nimeokoka. Huyo mzee kanisa, asante sana ndugu yangu, uende Mungu akubariki. Amen.
Amen.
Naona nikachukua 500
500.
nikampea.
Sasa hebu ongea na wale watu wanavuta bangi hapa, mtu wangu.
Sasa wale watu wanavuta bangi,
Wale watu ambao wanasema kwamba wanadharau watumishi, hebu ongea na wao.
hebu niambie wale watu ambaye mnadharau watumishi wa Mungu, acheni waambie watumishi wa Mungu wametumwa, na kama Mungu ako kuna kusudi na wewe, ujue huyo Mungu atatumia watumishi wake. Mungu hawezi kuja kwako direct, ni vigumu sana. Mungu atatuma, Mungu anatumana. Kuna kitu Mungu atasababisha ndiye afikie. Yesu akasema endeni dunia yote mkahubiri habari njema. Kwa hivyo ukiona mtumishi wote mahali ambapo ako anahubiri, anakuanga huyo mtu anahubiri neno la Mungu, anakuanga ametumwa na Mungu. Kwa hivyo msikize, na ukisha msikiza unaona vile kama singesikiza huyo mzee, sijui ningeenda labda ningeenda Mombasa na nirudi nikiwa siko hai. Yaani imagine hiyo safari, wakati alisema, mimi niliamka na rasta zangu, nikasimama, nikasema, nikainua mkono, nikasema niko hapa, na akaniombea maombi ya toba kwa hiyo gari.
Yes.
Hata wale warasta wote tulikuwa nao tangu siku hiyo, siku watafuta, hata hatujai kutana, sijui kama mpaka leo.
Ukaokoka mpaka leo. Huu ni mwaka gani?
Hiyo ni mwaka wa 2008.
2008. Sasa tuanze maisha fresh. Umetoka kwa gari Makutano, ukarudi town. Umerudi town kufanya nini?
Sasa mimi nimerudi town. Mimi nimerudi town, mtu ambaye alitoka town hajaokoka, lakini narudi Nairobi nikiwa nimeokoka.
Yes. Umeenda kunyoa?
Nimeenda sasa nikakaa kidogo, nywele nikanyoa.
Yeah. Ni kitu gani kilikushawishi unyoe? Nini nimekushawishi unyoe?
Sasa unajua sasa mimi
Ile roho imeingia, inaanza kufanya nguvu.
ile roho imeingia. Maana ile roho ya mchungaji ilianza kuniingia.
Hebu nikuulize, unataka kumaanisha kwamba Roho Mtakatifu akishaingia ndani ya mtu inaanza kumwongelesha?
Ilianza kuniandaa. Inaanza kukuongelesha.
Alianza kukuongelesha mpaka ukaanza kujichukia, kuchukia hizo bangi, ukaanza kuchukia hizo nywele.
Unaanza dhamira yako. Dhamira yako inakwambia sasa unakaaje?
Yes. Oh.
Sasa unakaaje?
Yaani ule spiritual person ameanza kukuunda.
Ameanza kunitengeneza.
Yes. Sasa ukanyoa.
Sasa nikanyoa. Sasa baada ya mimi nikaenda kesho yake nikanyoa.
Mchungaji unaweza kumjua jina lake?
Hata hakuniambia jina. Unajua ni wale wachungaji sasa hiyo hana simu, hata huyo hakuna.
Ni wale wa gari.
Yaani mimi hata siwezi kumjua ako wapi.
Yeah.
Siwezi kumjua. No.
Alifanya kazi ya Mungu.
Fanya kazi.
Sasa hebu nikuulize, from there sasa ukanyoa, ukaanza kukaa maisha ya wokovu.
Nikanyoa, kaanza kukaa maisha ya wokovu.
Wakati umekuja Nairobi, unaenda kanisa sasa?
Sasa nikaanza kutafuta mahali, nilikuwa huko pande za Ruiru. Nikaanza kutafuta kanisa, kaanza kuomba, kwenda mikesha.
Sasa unaomba aje na hujui kuomba?
Nikaanza tu kutafuta mahali naenda Jumapili kanisani.
Okay, ulianza kunini?
Sasa mahali nilikuwa ninaishi kule Ruiru, kuna wandugu walikuwa wanapenda na ushirika kukuja kwa plot.
Yeah. Wewe ukajipeleka.
Mimi nikajipeleka, nikaenda wakanialika kanisa.
Baada ya kujipeleka wakakualika kanisa. Ukaenda kanisa.
Nikaenda kanisa.
Kanisa ilikuwa inaitwaje?
Ilikuwa inaitwa, kuna kanisa ilikuwa inaitwa Redeemed huko pande ya Ruiru.
Redeemed. Yeah. Ilikuwa ni Redeemed.
Redeemed Gospel.
Mchungaji alikuwa anaitwaje?
Alikuwa anaitwa nani?
Ulikaa sana kwa hiyo kanisa?
Hii kanisa by the way sikukaa sana. Baadaye nilihama hapo.
Ulihama hapo Ruiru sasa.
Siku moja nikawa natembea Githurai. Naona nikakuta kuna mchungaji mwingine alikuwa anaitwa mama, alikuwa anaitwa Pastor Kameta, Ann Kameta kutoka Tanzania.
Yeah.
Alikuwa anahubiri Githurai roundabout kila jioni. Akahubiri nikamsikia, akatualika mahali kanisa, nikaenda hapo. Basi hapo tena akaniinua kiroho. Tena
Yaani sasa umeanza process ya kukua kiroho.
sasa tena nikaenda hapo. Tena akauliza watu. Sasa unajua sikuwa najua. Mimi aliuliza watu wa kuokoka. Tena mimi nikaenda kuokoka tena.
Ukaokoka tena.
Tena nikaokoka hapo.
Juu sasa hujaijua kama uliokoka wakati.
Sijaijua, lakini sasa nimenyoa rasta. Nimenyoa rasta. Sijaijua.
Sasa kutoka hapo kaendelea.
Sasa ni kutoka hapo akanialika kanisani Jumapili. Huyo akanilea sana.
Alikulea miaka ngapi?
Amenilea mpaka 20, mpaka 2013.
2013. Hiyo ni miaka mingi. So 2013, that is 5 years.
5 years.
Wakati uliokoka huku hakuna mahali ulirudi nyuma.
Hakuna mahali nilirudi nyuma.
Uliokoka tu.
Niliokoka nikaanza sasa hata hiyo roho ya kushuhudia ikakuwa ndani. Nikienda kufanya kazi mahali lazima nishuhudie watu.
Yeah.
Lazima nishuhudie watu. Mtu akinipea kibarua kama ni ya kulima, kama ni
Unaanza kumhubiria. Unaanza kumhubiria.
mjengo, anasikia nikiimba kwaya, ninaimba wimbo, ninaanza kuhubiri. Nikienda kwa mjengo unasikia nikipata pasta pale. Kuna pasta mmoja nilikuta akihubiri kwa mjengo. Na akawa bwana anahubiri watu wanaongea tu. Sasa mimi bwana
Unasikiza.
mimi nasikiza. Na nikamwambia pasta, ai, injili unahubiri. Huyo pasta akaniambia, hata wewe naona unaweza hubiri. Si ufanye hivi. Kesho acha tupange na wewe. Kesho nitapumzika, hata wewe uhubiri, maana mimi hapa mimi peke yangu ninakuanga na hubiri na nimechoka. Nikipata mtu akusaidia na kesho yenyewe tuka upande azima mwana.
Sasa anakuandaa uhubiri.
Ananiandaa nihubiri na sijai hubiri. Nikalipuka. Hiyo lunch hour ikija nikalipuka bwana, na nilikuwa na sauti bwana.
Ukaanza.
Ai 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 ya mafuta. Nilikuwa na sauti. Hiyo mjengo nilihubiri, wacha nikwambie. Nilihubiri hata sijakuwa pastor. Unasikia? Muhindi akatokea huko. Muhindi tu akatokea huko. Akanipea elfu ngapi? 10.
10.
10. Nani alikuwa anasikia hiyo sauti? Anasikia huyo mtu vile ako na ujasiri. Anasikia hiyo neema huyo mtu ako nayo, si ya kawaida.
Yeah.
Muhindi bwana akaniona akaniambia, hapana. Mimi nimesikia Mungu ndani yako wewe. Mimi nimesikia ule Mungu.
Sasa ulikuwa unahubiri injili gani?
Injili repentance, watu watubu.
Repentance, watu watubu. Acheni dhambi.
Wache watu wa dhambi. Watu watubu, watu wache dhambi. Kwanza hiyo ndio nilijua watu watubu. Wacheni hizo masigara, mapombe, walevi amu. Kwanza hata sikuwa najua mistari. Wewe tupuni, wacheni pombe.
Uko unasoma Biblia.
Sikuwa nasoma Biblia, lakini nikiinuka hivi
Unaweza soma moja tu hivi unaanza kuhubiri.
utafikiri najua Biblia yote.
Yeah.
Kuna vile unasimama mbele ya watu. Yaani hata watu wanaona huyu mtu hata tuwezi pishana naye. Wacha wapi. Sasa ule pasta nikamsaidia, tukaendelea. Bado naenda pale kanisani, bado mikesha kila Friday, sikuwa nakosa.
Wake sasa kwa huyo mchungaji sasa. Yupi?
Huyo mchungaji sasa huyo wa Githurai Kameta, wakiwa pamoja na Pastor Joe.
Kameta.
Kanisa ilikuwa inaitwa Living Water Ministry pale town. Hata bado anahubiringi pale nini?
Mpaka leo.
Anahubiri pale kila lunch hour, kila siku anahubiri pale lunch hour pale Uhuru Park. Hapo opposite Times Towers. Hapo mahali hiyo miti ya Wangari Maathai alipanda hapo Uhuru Park. Huwa anahubiri hapo kila lunch hour. Huyo mchungaji bwana ameniinua. Akanifanya bwana nikasimama kila Friday mikesha. Kila Friday ilikuwa mikesha. Kila Friday tunaenda kesha. Tukaunganika na watu wengine walikuwa naenda mikesha, walikuwa nakaa huko Ruiru. Kuna dada mwingine pia alikuwa akienda kesha lazima aniite. Lazima aniite. Lazima aniite. Mpaka nikakomaa bwana. Ai, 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 nikakomaa. Nikasimama. Nikasimama nikaanza injili. Nikaanza injili, nikaenda sasa huko sasa nikatoka Ruiru. Nikaanza kazi ya kuchunga ng'ombe. Kuna mtu alinitafutia kazi hapa ya kulisha ng'ombe hapa nyuma ya KU Kamae huko kiwanja.
Ya mifugo.
Kuna mzee alikuwa anaitwa Mzee Simon. Akaniajiri kazi ya kuchunga ng'ombe. Na yeye ndiye alikuwa mzee wa kanisa ingine ilikuwa inaitwa Liberty Gospel Center hapo kiwanja.
Yeah.
Sasa nikawa ninafanya kazi hapo, akanipa mahali ya kuishi, nyumba ya kuishi.
Nyumba sasa.
Mimi sasa nikukatie ng'ombe yake nyasi, alikuwa ananipa 2500 kwa mwezi. Na ninalisha ng'ombe na kamua.
Wakati muhindi amekupatia 10,000, umezifanyia nini hizi 10,000?
Sasa hizi 10,000 sijaipata hizi 10,000.
Na ni mingi sana hujawahi pata.
Sasa hizo pesa nilikuwa nimekaa sana, unajua tangu niingia Nairobi 202, sikuwa nyumbani.
Ukaenda nyumbani.
Nikaenda nyumbani.
Okay, sawa, turudi hapa nyuma. Sasa kutoka hapo ukaanza kuhubiri na Githurai nini? Ulifika hadi sasa ukajua sasa kabisa uko na wito ndani yako.
Sasa
Ya kufanya kazi ya Mungu kando na ile kuambiwa hubiri nini?
kwanza kabla hiyo niliota ndoto usiku, ninahubiria watu.
Yeah.
Ninahubiria watu. Nikashinda hii ndoto inasemaje? Kumbe wakati nimeota, kumbe Mungu anaenda kuniunganisha na pastor mwingine ako kwa mjengo.
Yeah. Ule mchungaji umeniambia.
Ule mchungaji alikuwa kwa mjengo. Sasa hapo sasa wakati niliota nikaenda kwa hiyo mjengo siku ya kwanza tu. Akaniambia, nikamwambia pastor, habari yako mzuri, hata mimi nimeokoka. Na hii kazi unafanya ni mzuri na nashukuru sana.
Yeah.
Ai, huyo pastor akaniambia, hata wewe sasa inaonekana uko na mwito.
Akakwambia unaweza hubiri.
Mimi niko tu hapa nahubiri, na nachoka. Zingine hata nakosa kuhubiri. Natafutanga mtu hata wa kusaidiana na yeye, mimi niko na mzigo wa kazi ya Mungu. Ai, kaniambia kesho sasa saa 7 tumepangana.
Yeah.
Wewe ndio utasimama.
Ni wewe.
Sijaihubiri.
Ehe.
Nilisimama nikaonekana ni kama nimewahi hubiri miaka kadhaa.
Yes.
Hey.
Sasa tuendelee sasa kutoka hapo sasa.
Sasa kutoka kaanza kuhubiri, kaanza kuhubiri.
Ukaanza kuhubiri. Ehe. Hiyo mambo yote sasa baada ya kuokoka mrembo umemwacha mrembo kwa gari.
Ule nilimwacha siku, yani ukiokoka.
Sasa kutoka hapo ukaanza ukaacha kila mali ya shetani. Bangi, pombe, kila kitu.
Hakuniacha.
Ehe.
Imagine sasa huyo mrembo kwanza, wakati mimi nilishuka, huyo pastor alishuka, mimi nikashuka. Hata watu walishangaa.
Wa?
We, ndani hiyo basi imesimama hapo inanigojea.
Eh.
Mimi nikamwambia yeye ndeni. Go. Mimi niko
Wa? Mtazamaji, mambo ndio hayo. Anaitwa Pastor
Apostle Godfrey Anyama.
Apostle Godfrey Anyama.
Unaona?
Hiyo ndio safari ya wokovu. Wewe uko mahali pale unazidi kushangaa, vipi naweza nikampokea huyu Yesu? Amini kwa moyo wako. Ukiamini inawezekana. Hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu.
Inawezekana. Hakuna.
Kwa hivyo nakukaribisha kwenye kipindi hiki tu chetu cha ushuhuda. Ukijua kwamba wewe Yesu anakupenda. Wewe ambaye uko mahali pale unatutazama na kuangalia video hii, unajua kwamba Yesu anakupenda. Tunapoenda kumalizia, mtumishi wa Mungu. Ehe. Ukahubiri miaka ngapi?
Sasa pale sasa ule mchungaji wa Kameta akanilea. Akanilea miaka karibu 5 kuanzia 2008, kuanzia 2008 mpaka 2013 nikakomaa.
Miaka ngapi? Ukakomaa.
Unaona? Sasa nikakomaa, nikaacha, sasa nikaanza kushughulika kule kiwanja. Huyo mahali nilienda sasa kufanya kazi ya kuchunga ng'ombe.
Yes.
Huyo mchungaji, kuna mchungaji pale alikuwa anaitwa Reverend Mgera.
Mugera.
Huyo sasa nikakaa chini yake kuanzia 2008 kwa kanisa lake Liberty Gospel Center.
Ehe. Kwa kanisa lake. Ehe. Unakaa chini yake sasa kama mshirika.
Sasa nikakaa chini yake kama mshirika na nikaingia kwa praise and worship team. Na kuna kikundi huko nikuta ya maombi, tulikuwa tunaamka saa 11 na tunaomba intercessors.
Intercessors.
Kuna tu watu tulikuta huko, tulikuwa tunaenda mapema saa 11 tunaomba, tunaomba, tunaomba. Ikifika saa 12 tunamaliza, ama saa 1 tunamaliza, watu wanaenda shughuli zao.
Yeah. Yeah.
Na tulikuwa tu, walikuwa shirika wa hiyo kanisa. Tulikuwa tunaomba bwana, tunaomba kila siku. Sasa hiyo maombi kumbe ndio inachipua kitu.
Inalipua.
Inalipua, inalipua. Sasa kidogo huyo mchungaji akanilea, nikawa sasa nikakufanyika kwa usher kwa hiyo kanisa. Unaona? Bado ananilea tu. Haya, sasa nikachukua mzigo wa kukua nabeba vyombo. Yaani kanisa yake ilikuwa kama alikuwa anaishi kama Catholic na kanisa liko kama hapa hivi.
Ya kanisa. Yeah.
Sasa kila asubuhi nilikuwa ninachukua baiskeli, ile baiskeli nilikuwa nabeba naye nyasi ya ng'ombe. Ninaenda ninabeba vyombo ya kanisa, ninakuja naunganisha, ninaosha kanisa, napanga kila kitu. Nikimaliza naenda kwa nyumba kujitayarisha.
Kwa mambo ya utumishi ulianza kitambo.
Mambo ya utumishi imeanza kitambo.
Ehe.
Nina hiyo mwaka wa 2014, 2015, 2016, 2017, 2018.
Yeah.
Unaona?
Uko chini ya mchungaji.
Niko chini ya mchungaji.
Ehe.
Bado ninaendelea. Akanipaka mafuta kuwa interpreter, akaniordain kuwa interpreter kwanza.
Ehe, ehe.
Nikaanza kuinterpret.
Yeah. Kutoka kizungu.
Kutoka kwa Kizungu kubadilisha kwa Kiswahili.
Wa ehe.
Nikakuwa mkalimani wake.
Yeah.
Nikakuwa mkalimani wake. Nikakuwa mkalimani wake, nikahudumu chini yake hivyo. Nikiwa mkalimani. Sasa ikafika mahali sasa nikatoka kule mwaka wa ngapi? Kwa 20
2014.
2014 sasa ndio niliingia huko.
Oh, ehe.
Sasa nikaanza kuwa mkali
Oh, 2018, 2019.
2018, 2019.
Yeah. Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa 2020 nikahama huko.
Mm. Yeah.
Nikakuja wapi? Kuna mjengo ilikuwa hapa hii Samia.
Mm.
Samia.
Hii Samia iko hapa.
Sasa Samia hapo ndio nimechomokea bwana.
Eh.
Hapo ndio mafuta imepanda.
Sasa unahubiri hapa.
Sasa nahubiri hapo hapo Samia.
Wa? Eh. Eh.
Ninahubiri watu wakianza kazi asubuhi, mimi ndio ninaomba.
Yeah.
Jioni wakimalizia kazi, lunch wakikula, mimi ndio nahubiria.
Wewe ukajulikana kama pastor.
Nikajulikana kama pastor.
Sasa kutoka hapo huduma yako ikainuka.
Sasa kutoka hapo huduma, kuna kanisa, kuna pastor fulani anaitwa Pastor Gladys. Wakati nilihamia huku alikuwa na kanisa wapi?
Gladys nani?
Gladys Ng'ang'a.
Eh?
Nikaanza maana tulijuana wakati nilikuwa kule Reverend Kumgera, tukajuana na huyo pastor.
Mm. Yeah.
Wakati nilikuwa ninafanya huko, nilihamia huku 2020,
Uh-huh. Yes.
nikawa naenda kushiriki kanisa yake Kayole, lakini tulijuana Githurai.
Yeah. Mm.
Anaishi Githurai, maana Githurai na KU zinakaribiana.
Itakaribiani hapa na hapa. Uh-huh.
Naona tukaanza hiyo vikundi ya mikesha pia. Ai, pia vikundi ya mikesha ni kuna kule nini?
Imesaidia.
Kule KM kiwanja tukaanza kikundi ya mikesha kila Friday.
Mm. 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 Mm.
Na mimi ndio nilikuwa coordinator, nilikuwa naitwa coordinator.
Coordination master.
Coordination master.
Kwa hivyo umetoka katika yani tuseme hapo ulikuwa umetoka kwa kikundi cha waizi.
Yaani mahali kuna mkesha walikuwa wananiuliza.
Sasa Mungu amekuweka katika kikundi cha watumishi wa Mungu.
Kikundi ya utumishi wa Mungu.
Yaani Mungu amekupromote. Wa?
Yaani nilikuwa ninaenda kwa mlango ya mtu namwambia leo ni tunaenda kesha.
Mm.
Na ninampitia. Unaona?
Mm.
Leo tunaenda kesha.
Yaani ulikuwa unatilia bidii kwa kazi ya Mungu.
Ilikuwa bidii.
Mtumishi wa Mungu, ili kwa sababu naona muda wetu unaenda ukiisha, nitakuuliza swali. Kutoka hapo sasa umeanza haya mambo yote, umefika wapi kihuduma sasa hivi?
Sasa hii kihuduma, nilipanda huduma ya kwanza mwaka 20 20 what? 2020 ikiisha.
Mm.
Huduma ya kwanza hapa Ruben pale Katoto Primary 2020 ikiisha.
2020 ikiisha, wakati wa corona. Eh?
Nikaanza na huduma ilikuwa inajiita Tabernacle.
Pale Katoto. Eh?
Tabernacle chini ya mchungaji Tabernacle Testimony.
Tabernacle what? Tabernacle Testimony. Mm.
Nikashikana na huyo mchungaji alikuwa anaitwa Reverend Ezaki.
Mm.
Haya, tukaachana. Baadaye nikaanza tena huduma nyingine na mchungaji mwingine anaitwa Pastor Eric Emoja.
Pastor Eric Emoja.
Yeye hakuwa na kanisa, lakini kamwambia mimi niko na Tabernacle, niko na wito.
Eh? Uko na wito. Mm.
Akakuja
Nasikia umeitwa ufanye kazi ya Mungu. Eh?
tukahudumu na yeye kitu kama mwaka mmoja, mwaka wa 2021.
Yeah. Eh? Kutoka hapo.
Kutoka hapo tukaendelea.
Yes.
Hii mambo ya corona ikaadhiri kidogo huduma, ikabidi hiyo huduma nikaifunga.
Eh? Yeah.
Sasa nikaenda nikawa chini ya mchungaji anaitwa, ule mchungaji alikuwa anaitwa Pastor Geoffrey Abuyabu kule Umoja.
Oh. Yes.
Nikakuwa chini yake mpaka mwaka wa 2024 last year ndio nilikuwa chini yake kwa sababu ya huduma, mimi nataka kusonga mbele.
Uh-huh. Yeah. Mm. Mm. Uh-huh.
Sasa ndio 2024 nikasema wacha nitulie kidogo, nikaacha mambo ya huduma, nikaacha uinjilisti tu, nikakuwa mwinjilisti.
Yeah. Ukakuwa mwinjilisti. Wache sasa uinjilisti unafanya wapi mtumishi wa Mungu?
Sasa uinjilisti kaanza kufanya kwa magari, hubiri kwa masoko, hubiri kwa hata vilabu, kwa machadhe, matanga, harusi, kiniita nilikuwa nahubiri birthday, mahali kuna mikutano yote nilikuwa ninaalikwa, lazima nihubiri mpaka hata leo.
Yes. Uh-huh. Uh-huh. Yes. Uh-huh. Yes. Uh-huh. Mm. Mpaka hata leo. Yeah.
Lakini mpaka leo sasa Mungu akanisaidia. Kuna mtu tu mahali nilikuwa ninahubiri pande za Athi River, huko pande ya Deviki, nilikuwa nimeitwa mahali tu mahali fulani, na kuna kilabu hapo karibu.
Uh-huh. Yeah. Kahubiri. Mm. Mm.
Kahubiri, nikahubiri, nikahubiri hapo mahali, nikahubiri. Jamaa mmoja akitokea hapa anaitwa, jamaa anaitwa Kaloki.
Kaloki.
Katika familia ya watu wa kina Wavinya Ndeti walikuwa na maploti hapa Deviki.
Mhm.
Sasa akaniambia, Pastor, nimekuona ukihubiri miaka mingi sana, na mimi nataka Hapa mahali nimekupea. Kuna nyumba ako nazo hazikuwa na watu, na akaona kuliko zikae na watu, na ni mtu ambaye ako na roho safi na ni mtu ambaye anapenda watu wa Mungu.
Yeah.
Kaniambia, "Pastor, wewe fanya hivi, nataka nisikie watu wakiimbia Mungu hapa, wakitumikia Mungu hapa, hata mimi nibarikiwe."
Yeah.
Maana kuna mtu kwa Biblia alitoa kiwanja yake na akasema ifanye kazi ya Mungu. Mimi nimetoa hii, wewe fanyia kazi ya Mungu hapa. Na tangu hapo ndipo sasa huduma inaendelea pale hapo Devic Shopping Center, ndio tuko hapo na tunaona Mungu.
Hapo David Shopping Center. Amen.
Mungu hapo anaokoa hata marasta.
Amen.
Kuna rasta mmoja akosi ibada hapo, anakuja na hiyo rasta yake.
Yeah. Yeah.
Yeah, alisema hatanyoa, lakini anataka ajue Mungu na akaokoka na anakuja kwa ibada na anatamani kuwa Mungu, na tangu tukutane naye anasema ameona Mungu akimfanyia mambo makubwa.
Amen. Yes. Amen. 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 Amen.
Kwa hivyo warasta wale ambao mngependa kuokoka, bado nafasi iko ya kuokoka. Kabla Yesu hajarudi, ujue kuna nafasi yako bado. Mungu anakupa nafasi, ako mkarimu, na ukimwamini wewe, Yesu anakupenda vile ulivyo. Kwa hivyo unakaribishwa.
Na maandiko inasema hivi pia katika kitabu cha Mathayo 11:28. Njooni kwangu enyi wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Pastor, yani Apostle Anyama, nini utaambia watu?
Mimi nitaambia watu sasa, wapendwa, mahali saa hii imefika, kujeni kwa Mungu. Imagine hiyo maisha nimepitia, hiyo maisha yote nimepitia, Mungu bado ako na mimi.
Yeah.
Imagine watu, tuko na watu wanakufa, hata wale watu ambaye tulikuwa tunaenda nao disco, reggae Mombasa, reggae ya Warasta, niliwaacha kwa gari na sijui ilikuwa namna gani, sijui ni kwa nini mimi peke yangu nilitoka kwa hiyo gari.
Nadhani. Yeah. Yes.
Kwa hivyo sijaipata, hatujai kutana, which means inaonekana watu hatujai kutana, eh?
Kutana. Yeah.
Na tuko na sehemu moja Ruiru na hatujai patana, sijui aliendaje, I don't know. Nyinyi mnasikia mabasi inaanguka, I don't know. We were hatujai kutana. Hata ule mrembo nilikuwa naye mrasta, hata hajai nitafuta.
Ni miaka mingi
Kwa hivyo inamaanisha
Mungu alikuwa na kusudi na maisha.
Mungu alikuwa na kusudi na maisha yangu, na hiyo safari sioni kama ingeendelea.
Mtumishi wa Mungu.
Hata Lucky Dube huyo tulikuwa tunaenda kumuona alikufa, mlisikia alipigwa risasi.
Yeah. Yeah, yeah.
Kwa hivyo kuna kitu hapo lazima uangalie. Mungu akiwa na kusudi na wewe, usingoje, fanya hatua, chukua hatua, amini Mungu. Wacha kusikiza mambo unasikia huko mambo ati hakuna Mungu. Kuna Mungu. Mimi niko na ushuhuda wa kweli, kuna Mungu.
Amen.
Hata kuna watu wakiniona, wakiniangalia mimi kwa Facebook ninaonekana. Kwa Facebook ninaonekana nikihubiri makrusade, mikutano.
Yes.
Hata wale walimu ambao walikuwa wananifunza shuleni huwa wananitumia, wananiandika wananitumia kwa timeline yangu, wanasema kama ni wewe, kama ni wewe,
Kuja ubiri.
kama ni wewe, kuna Mungu mbinguni, kuna Mungu mbinguni.
Amen.
Kwa hivyo
Sasa mtumishi wa Mungu, nilikuwa nataka uombe na watu kabla hatujamaliza. Kwa hivyo nataka uombee watu. Kuna watu wanakutazama. Kuna watu wanatamani sana kuokoka.
Amen.
Kuna watu wanatamani watoke kwa pombe. Kuna watu watoto wamezaliwa katika familia ambayo inatengeneza pombe. Na ninaona kwamba Mungu alikujalia ukatoka pale, so kuna huo uwezo wa kuwavunjia madhabahu, kuwaweza kuwatoa mahali pale penye waliwekwa, kuwatoa pale. Okay, mtazamaji wangu mahali popote ulipo, ni historia ndefu sana, hata mengine tumekatakata, maana ana ushuhuda mrefu. Tutakuja tumwalike, tumlete live, ikuwe ni one on one live na tufanye conversation live tena, maana hii video unayoiona hapa ni recorded.
Amen.
Kwa hivyo mtazamaji wangu, huyu anaitwa Apostle Anyama, Godfrey Anyama, ameisha kuwa katika vikundi vya uhalifu mbili, cha Ushago na cha Nairobi. Amesha kuwa mrasta, amesha kunywa pombe, amesha vuta bangi, amefanya hizo vitu zote, lakini Mungu akiwa kwenye gari ya kuelekea Mombasa, hapo ndipo Mungu akatumana na akaokoka. Na mimi nakuhimiza siku ya leo, usikiapo neno la Mungu usifanye moyo wako kuwa mgumu. Sikiliza ushuhuda huu na ukakubadilisha wewe. Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Kwa hivyo nataka nikaribishe Apostle aweze kuomba na nyinyi, awaitishie tu neema kwa Mungu wale ambao hamuna huo uwezo. Kwa hivyo karibu sana Apostle, omba na watu, kwa yule ambaye anataka kuokoka, muombe wokovu na pia umalizie kwa maombi.
Asante sana. Kwanza ningependa na ule ambaye angependa kuokoka, hiyo ndio muujiza wa kwanza kwa maisha hii.
Yes.
Hii dunia kama kuna muujiza mkubwa dunia hii, kama kuna muujiza ambaye hata usiwacha hiyo ingine, hiyo ingine ukiokoka itakuja.
Amen.
Kama kuna muujiza wa kwanza, hata mimi naushuhudia, hiyo ndio muujiza Mungu. Hakuna mtu angenifanyia hiyo muujiza.
Yes.
Hakuna mtu angenisaidia, hakuna mtu angenijaribu, angejaribu namna gani. Lakini muujiza mkubwa kwanza ni kuokoka, kuamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amen.
Unafanyika kuwa kiumbe kipya. Kwa hivyo ningependa uokoke. Uko pale, umesikia hiyo ushuhuda, umesikia hiyo mahubiri, umesikia hilo neno na umesikia ile experience nimeweza kushare na wewe.
Amen.
Kwa hivyo ningependa umwamini Yesu na uokoke, na maisha yako itakuwa maisha ambayo imebadilika. Mimi hata kwetu saa hii watu walikuwa hata mimi shosho yangu mwenyewe alikuwa amenilaani. Kwanza alikuwa amesema nitafika Nairobi nikuwe mwizi nichomwe na tairi. Maana siku hiyo waizi walikuwa wanajulikana kuchomwa na tairi.
Yeah. Mm-hmm.
Alikuwa amenilaani kwa sababu nilikuwa namuibia.
Shushu yako sasa.
Shosho yangu mimi alikuwa ananilaani kila wakati.
Mm-hmm.
Lakini hata juzi nimeenda na gari nyumbani.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Nimeenda na gari nyumbani.
Mm-hmm.
Hata ninaenda huko namnunulia sukari anakunywa.
Amen.
Kile kinywa kilikuwa kinanilaani, sasa ndio
Inakubariki.
kinanibariki. Kwa hivyo, haleluya, nikuja nikaoa, na niko na watoto wanne na mke wa kike.
Amen. Mm-hmm. Amen.
Kwa hivyo muujiza wa kwanza ni kama nisingeokoka, mke wangu pia ni mchungaji na tunafanya kazi ya Mungu na yeye na tunaona baraka.
Na mke wako ni mchungaji pia. Amen. Amen. Amen.
The more tunazidi kutembea na Mungu, the more anazidi kutufungua.
Amen. Amen.
Na wewe the more unazidi hiyo hatua unachukua kuamini Mungu, kuna vifungo vitaondoka, kuna mizigo itaondoka. Wakati niliokoka, kitu ya kwanza ilikuwa ni kunyoa rasta. Yaani wakati unaamini Mungu, kuna mizigo inaanza kukuondokea.
Amen.
Mingine wewe mwenyewe utaitoa, lakini mingine Mungu mwenyewe atakutoa ndani, maana ni mwaminifu.
Amen.
Kwa hivyo Mungu akubariki sana. Ningependa uokoke. Ukiwa tu hapo, rudia nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, naomba uniokoe.
Bwana Yesu ni mwenye dhambi, Bwana niokoe katika jina langu kwenye kitabu cha jina langu kwenye kitabu cha mauti, niondoe majina yangu kwenye vitabu vya laana.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, niondoe majina yangu kwenye vitabu vya laana. Kuanzia leo ninaamini kwa kinywa changu, kwa moyo wangu, ninaapa na kinywa kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Kuanzia leo naamini kwa moyo na hapa na kwamba ni Bwana na Mwokozi maisha yangu ya Yesu kuniokoa.
Asante Yesu kwa kuniokoa. Kama umeomba hiyo maombi, umeokoka na sasa wewe ni mtoto wa Mungu. Biblia inasema kitabu cha Yohana mlango wa kwanza mstari wa 13, na wote waliomwamini aliwapa uwezo na nguvu na mamlaka ya kufanyika kuwa watoto wa Mungu.
Amen.
Kwa hivyo kuanzia leo wewe ni mtoto wa Mungu na umeokoka.
Amen.
Yesu ni mwokozi wa maisha yako. Kuanzia leo vita Mungu atakupigania na atakufanya kuwa kiumbe kipya. Vita ya maisha ni mingi, lakini ukitaka ushinde, amini huyo Yesu na utashinda na utaona ukombozi wake. Ubarikiwe sana. Wacha nikuombee. Baba, ubarikiwe mtazamaji, umuinue na achilia neema, na achilia kibali, na achilia nguvu, na achilia ushindi, na achilia upendo juu ya maisha yake. Ninamtenga na mabaya, namuunganisha na nguvu zako, namuunganisha na kibali, namuunganisha na neema, namuunganisha na uwepo, namuunganisha na mamlaka ya mbinguni, na achilia mbingu mpya kwa maisha yake ikamtetee hata yule ambaye hajaokoka. Naomba neno hili likafika kwa moyo wake, likaanza kutengeneza ufalme wako ndani yake. Hili neno ni ufalme. Yesu ukasema maneno nayenena ni uzima na ni roho. Kwa hiyo maneno na achilia kwa anga yako yaleta ushindi na baraka na miujiza, ukaone nguvu za Mungu katika jina la Baba ni la Mwana. Mungu akuinue, akutetee na akushike mkono, uinuke uangaze kwa kumwamini huyu Yesu katika jina la Yesu, na kutenga na mabaya. Mungu afanikishe njia zako, akuangazie uso wa Bwana ukang'ae katika kila hali maishani mwako, na kuombea machache katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na takuamini.
Amen. Amen.
Amen, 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 amen.
Mchungaji, nataka uweze kuelezea watu kanisa lako liko wapi?
Basi kanisa niko pale Devik, ukiishika Mombasa Road, ukipanda gari GM Town, chukua gari inaenda, sema Devik. Devik Athi River, gari ya kwenda Athi River. Na ushukie, chukua pale popote gari ya kwenda Athi River, useme unashukia Devik. Devik hapo Mombasa Road, Mlolongo, uko Machakos, uko Kitengela, chukua gari la kwenda Devik.
Devki, Athi River Devki. Hapo ukishafika hapo Devki Stage Shopping Center, kanisa ni Mega Assemblies of God. Kuja siku ya Thursday kuanzia saa 10 tuko na ibada pale. Siku ya Sunday kuanzia saa 3 tuko na ibada pale, na tuko na mengi tutakuombea na Mungu atakubariki na atakuinua. Kwa hivyo karibu sana, Mungu akuinue na akubariki, na ninakutakia wakati mzuri wa kuamini Mungu na kutembea na Mungu. Barikiwa.
Mtumishi wa Mungu, na watu watahitaji maombi, pia na namba ya simu.
Namba ya simu ni 0726 57 1837. Karibu sana Godfrey.
Amen.
Mungu, ungependa pia kusapoti kazi ya Mungu, mlango iko wazi. Yesu akasema hamtakosa mtu, hata kama kuna watu wa mamilioni duniani. Mungu hutafuta mtu mmoja, mtu mmoja tu. Hata kwa maisha yako unahitaji mtu mmoja. Pasta mmoja alitumanwa kwa gari na akaingia na akanitoa mimi huko. Kwa hivyo we mmoja ndio utaleta ukombozi katika maisha yako na maisha wengine.
Amen.
Mungu anataka akubariki na hata ukuwe baraka kwa watu wengine. Kwa hivyo ubarikiwe sana. Mungu akulinde. Hiyo namba ukiwa na support yako, unataka kuokoka, unataka kuja kanisani, 2657 1837.
Rudia tena hii namba.
0726 57 1837. Bwana Mungu akubariki na akuinue na akulinde. Amen.
Barikiweni sana watazamaji wangu.
Amen.
Yalikuwa ni mahojiano moja kwa moja na Apostle Godfrey Anyama. Ametupatia stori yake ya maisha ya wokovu. Ndio mjua kwamba watu wa Mungu, Mungu hutoa watu mbali. Mungu anaokoa. Mungu anatumana kwa maisha yako. Hata sasa anaenda kutumana kwa maisha yako. Sijui ni mambo mangapi umepitia. Najua kwamba umechukua namba yako, umechukua namba ya simu ya mtumishi wa Mungu. Chukua hiyo namba, piga, nawe utaweza kuelekezwa zaidi kwa ajili ya kuendelea kuokoka na kupokea Yesu. Hakuna jambo lisilowezekana. Lisilowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu inawezekana. Hayo yote ambayo unabeba, achia Mungu. Achia Mungu tu. Achia hiyo mizigo Mungu. Achia Yesu, achia Yesu hiyo mizigo. Na mambo yanawezekana. Hivyo tunafika pale kwa mahojiano haya. Barikiweni sana. Shalom hadi wakati mwingine. Ukiwa mahali pale pia unataka kusupport channel hii izidi kusonga na mbele, izidi kuinua watumishi wa Mungu na wale watu wa cha Mungu wameokoka. 0705 027 703. Hiyo ni ya kuinua channel, kuinua na kazi ya Mungu. Pastor amekupatia namba ya simu. Kwa hivyo kuanzia sasa hivi na kusonga na mbele, nitakuwa nikikuletea watumishi wa Mungu, wachungaji wale ambao wamwamini ya kwamba Yesu anaokoa. Mjua kwamba wengine wameokolewa kwa wezi, na ndio sababu napata kwamba tuko na ulinzi na security katika taifa, kwa sababu watumishi wapo wa kuomba. Bwana wabariki, awainue, watetee, wapiganie. Mimi najulikana kama Apostle Onesimus Mbao, kanisa Majestic Glory of God. Tuko sehemu za Embakasi, mahali panaitwa Ruben. Ukishika nje kutoka town, mahali panaitwa hapo OTC. Chukua gari za Enterprise, shuka mahali panaitwa Kobil, alafu piga hiyo namba nimesema hapo, utafika kanisani. Bwana awabariki sana, awainue. Shalom, shalom, shalom. Bwana awabariki nyinyi ambao mko wagonjwa, Bwana awaponye, awatetee na kuwapigania.
Amen.
Nafika mahali pale katika ibada ya leo na mahojiano haya, Bwana awainue. Amen.
Amen.